I stand amazed in his presence. Are you amazed this morning? I stand amazed in his presence, that Jesus of Nazareth, and wonder how he could love me. I was a sinner, condemned, unclean. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. I stand amazed, I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene. He went everywhere doing good, and wonder how he could love me, a sinner condemned, unclean. Oh, how marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, oh, how wonderful is my Savior's love for me. For me, it was in the garden he prayed, not my will but thine. Oh, he had no tears for his own grief, but sweat drops of love for me. Now how marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. Oh, how marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. In pity, the angels beheld him and came from the world of light, oh, to strengthen him in that sorrow. He bore for my soul that night. I'm singing, how marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, oh, how wonderful is my Savior's love for me. He took my sins and my sorrows, and he made them his very own. Oh, he bore my burdens to Calvary and suffered and died alone. I'm singing, how marvelous, oh, how wonderful, and my song shall ever be. Oh, how marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Now when we the ransom in glory, his face I shall see. To him be my joy through the ages. Oh, to praise him for his love for me. I'm singing, how marvelous, how wonderful, and Savior's love for me. Oh, how marvelous, how marvelous, oh, how wonderful, and my soul shall ever be. Oh, how wonderful, how wonderful is my Savior's love for me. I stand amazed, I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene. I wonder how he could love me. I was a sinner, condemned and clean. Oh, how marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Oh, such love, such wondrous love, such love, oh, such wondrous love, that God should love a sinner such as I. How wonderful is love. Oh, such love, such love, such love, such wondrous love, such love, oh, such wondrous love, that God should love a wretched sinner such as I. How wonderful is love like this. I say that God should love a sinner such as I. Should I to change my sorrow into bliss, nor rest till He I plan to bring me nigh. How wonderful is love! Oh, such love, such love, oh, such wondrous love, such love, oh, such wondrous love, that God should love a sinner such as I. How wonderful is love like this. Now that Christ should joy so freely in the scheme, although it meant his death on Calvary, he so willingly did it. Did ever human tongue find no plan bigger theme than love divine that ransomed me? Oh, such love, oh, such wondrous love, such love, oh, such wondrous love, that God should love a wretched sinner such as I. How wonderful is love like this. Now that for a willful outcast such as I, the Father, He planned, and then the Savior bled and died. Redemption for a worthless slave to buy, would low and low at grace divine. Now such love, such wondrous love, such love, such wondrous love, that God should love a sinner such as I. How wonderful is love like this. Now and now He takes me to His heart aside. He asks me not to feel a Place that far off country wanderings all done. Wide open are his arms of grace. Now such love, such wondrous love, such love, such wondrous love, that God should love a sinner such as I. How wonderful is love like this. Play it, boys, now. Let's worship the Lord. Tell him how good he is. Just raise your hands and tell him, thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord for his wondrous love. Oh, hallelujah. We praise you, Jesus. We love you this morning for your love and your goodness. How wonderful is love like this. Such love, such love, such wondrous love, such love, such wondrous love, that God should love a sinner such as I. How wonderful is love. Ooh, that God should love a sinner such as I. How wonderful is love. How wonderful is love. How wonderful is love. How marvelous is love like this. Hallelujah. Praise Jesus. Give him a shout of praise.
Amen.
Give him a shout of praise, church. He's worthy of all our praise. Hallelujah. God bless you.
How beautiful heaven must be, sweet home for the happy and free. Fair haven of rest for the weary. How beautiful heaven must be. How beautiful heaven must be, sweet home for the happy and free. Fair haven of rest for the weary. How beautiful heaven must be. We read of a place that's called heaven. It's made for the pure and the free. This truth in God's word He has given. How beautiful heaven must be. How beautiful heaven must be. Sweet home for the happy and free. Fair haven of rest for Be. Sweet home for the happy and free. Fair haven of rest for the weary. How beautiful heaven must be.
I woke up this morning wondering, could this be the day when those who beneath us are resting will rise, bring on that new day? And then my heart begins to beat for joy, knowing what day that will be. For the bride will go to meet Jesus, the bridegroom she so longs to see. It will be the greatest morning ever when our loved ones again will be whole. This time we'll meet, never to part. With Jesus we'll always be. It will be the greatest morning ever when our loved ones again will be whole. This time we'll meet, never to part. With Jesus we'll always be.
The signs and times are telling us that this is the day he returns. There are wars and earthquakes everywhere, hearts failing for the trouble they see. And the prophet has cried out again, oh people, return back to God, for Jesus is coming for a bride whose garments are spotless and white.
It will be the greatest morning ever when our loved ones again will be whole. This time we'll meet, never to part. With Jesus we'll always be. It will be the greatest morning ever when our loved ones again will be whole. This time we'll meet, never to part. With Jesus we'll always be.
The signs and times are telling us that this is the day he returns. There are wars and earthquakes everywhere, hearts failing for the trouble they see. And the prophet has cried out again, Oh, people, return back to God, for Jesus is coming for a bride whose garments are spotless and white.
It will be the greatest morning ever when our loved ones again will be home. This time we'll meet, never to part. With Jesus we'll always be. It will be the greatest morning ever when our loved ones again will be home. This time we'll meet, never to part. With Jesus we'll always be.
Stand and believe for the things you have been praying. Stand and believe, no matter what the world you say, you can have what you ask. If you ask Him believing, you will surely receive. When you stand and believe, you've got to stand and believe for the things you have been praying. Stand and believe, no matter what the world you say, you can have what you ask. If you ask Him believing, you will surely receive. When you stand and believe, if there is mountain standing in your way, you can remove it. Oh, if you know what just to say, He gave you power. You can live above this world. If you stand upon the word and believe just what He says, you got to stand and believe for the things you have been praying. Stand and believe, no matter what the world you say, you can have what you ask. If you ask Him believing, you will surely receive. If you stand and believe, if you need healing for body or your soul, just call on Jesus. Oh, He will surely make you whole. Don't trust your feelings. You got to stand upon the word and confess with your mouth that the things will come.
Amen. Amen.
Just forgive us, eh? The National Assemblies God.
Akiimba, she is singing her heart. Kabisa kabisa. Mimi hebu weka hiyo chorus uone. Anaimba moyo wake wote. And I know she can sing here. Anaweza imba hapa mpaka jioni. Ni vile tu mnamnyang'anya microphone. You've got to stand and believe for the things you've been praying. Stand and believe no matter what the world is saying. You can have what you ask if you ask him believing. You will surely receive when you stand and believe. Huyo dada kuna wakati alikuwa na shida hapa. Anaishi hapo Obama. Ukiingia Obama ndani hapo kuna mahali. So there was a time alikuwa anataka plot. Na zile plot alikuwa anataka, wakati wanakata hizo mashamba, kuna V's, kuna zile zinabaki, hizo ma V zenye si plot na si kama. So alienda kwa hao wazee kwa sababu wazee ndio wanajua kuhusu hizo V mahali ziko. So akaenda akaambia hao wazee anataka plot. Kwa pamoja na anataka hizo V. So akaambiwa the amount. Tuliomba. Then alikuwa na pesa kidogo akapea hao wazee. Hao wazee wakaanza kumpressurize, wakamwambia kuna watu wako na pesa wanataka hiyo plot yako. Kama utakuwa umeleta pesa siku fulani itaenda. Na akaomba. Then ilikuwa imebaki 10,000. Akaomba Mungu, tuliomba. Akaenda, alikuwa anaenda hapo Mwiki, kanisa ya Mwiki. Siku moja tukakutana hapo, akaniambia ningetaka kujua unaenda kanisa wapi. Nikamwambia because alitujua kitambo sana. So ni kama alijua tu mahali tuko panaweza kuwa pazuri. So nikamdirect akakuja. Now the 10,000 akaomba Mungu na akililia Mungu sana bila kujua atapata wapi. Tuko pamoja? Then akawa tu kanisani na ameomba hiyo 10,000. Siku moja wakaenda kanisani, akatoka akaenda nyumbani. Then wakiangalia kwa vile watu huhesabu pesa, kwa kama vile Maina atahesabu hizi, wakakuta bahasha. Hiyo bahasha ilikuwa imeandikwa Sister Jeff. Tuko pamoja? The next day brother Ibuka akatafuta sasa Sister Jeff anaishi wapi. Ndio akamwambilia mahali anaishi, akakuja mpaka kwa hiyo junction ya Kayole. Then akaita sister, sister akakuja kwa gari, akamwambia kwa offering tulitoa hii bahasha. Na hii bahasha imeandikwa tu Sister Jeff. Hata hatujafungua tuone ni nini iko. So hii ni zawadi yako na hatujui imetoka wapi. Akachukua, kufungua 10,000. Hata leo hajawahi jua hiyo 10,000 nani alileta. Because God can give, isn't it? Na Mungu huwa anakupea tu ile kitu umeitisha. We have that sister mwenye anataka kubatizwa leo. Huyo sister amekuwa kwa, hatutataja, amekuwa tu kwa kanisa ingine ya message. Na amekuwa tu kwenda kanisa, kwenda nyumbani, kwenda kanisa, kwenda nyumbani. Then Sister Florence na Njeri, kuna sister mwingine hapo wanajuana na yeye hapo, anauza nguo. Where is Shiro? Shiro yuko? Haya, huyo. Huyu tu alisikia maushuhuda za kina Njeri, amevutiwa sana na neno, huwa anakuja every Sunday na anafika mbele yenu. Na hajabatizwa, amefika mbele yenu, huwa anafika mbele yenu. So that sister alikuwa naye anauza nguo karibu na huyo sasa.
Akaanza kusikia kuna mahali kuna neno tunasikiaga vizuri, sijui nini, kuna tumiujiza hapo, kuna mtu anaitwa Brother Gatito, muite, mashida zako zitaisha. Hivyo hivyo. Haya, akavutiwa. Then one day tukakutana na yeye hapo kwa nguo. Nikamweleza, nikamwambia, na usiwahi kosa kanisa, kukuja kanisa yetu. Hebu kuja kanisa yetu Sunday. Mimi najuaga ukiingiza mguu hapa huwezi enda mahali pengine. Inakuwa tu my prayer hivyo. So akakuja, akasikiza. Another Sunday she came. Sasa akaniambia, wakati niliingia huko kwenyu, nilisikia kutaka kutafuta Mungu.
Amen.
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 No, it is her words. Nasema maneno yake. Nyinyi mnakaa ni kama kuna jambo mnagoja, mnafuata Mungu. Sasa mimi nataka kuwa na nyinyi nikifuata Mungu hivyo.
Amen.
Because where I've been, sisikiagi watu wakiwa na hiyo zeal.
Amen.
Now she was baptized, lakini sasa anasikia ni kama anataka kuanza tena.
Amen.
That is why she want to be baptized today.
Ah. Glory to God.
Na Mungu si atambariki sana.
Amen.
Haya, kuna mwingine amekuja, ameletwa na Sister Josephine. Where is Sister Josephine? Sister Josephine naye amepea mwingine ushuhuda.
Amen.
Haya, amekuwa mgonjwa, huyo mwenye anapewa ushuhuda akasema lazima atakuja huku kuombewa. Now we have her.
Amen.
Where is she? Haya, huyo ni mwingine.
Amen. Amen. Good Lord,
Sana sana, sister, sana sana si kupona, ni kusikia ile utasikia leo. Inaweza saidia moyo wako kutoka leo na kuendelea maisha yako yote.
Amen.
Unaweza ishi na hiyo ugonjwa lakini upate uzima wa milele.
Glory to God. Amen.
That's the desire.
Amen.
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 Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.
Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Huo mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, mimi nina uzima, furaha daima, njooni mkafurahi papo. Tena kama kiti chake ndivyo ni yake ahadi, alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, mimi nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi papo. Yeye ni Bwana wangu, tena Mungu, ndilo lake jina. Hataacha roho yangu wala kunikana, kwani msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Yeye hatakiri langu jina mbele za Baba anibeba hali tena mbinguni nikae. Nasema msalaba, msalaba ndio Nina uzima, furaha daima.
Amen. Blessed be the name of the Lord. Let us pray. Our Heavenly Father, we thank you for your goodness and mercy this morning.
Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya hii asubuhi.
We want to commit ourselves to you,
Twajikabidhi kwako Bwana,
that your grace and mercy shall continue to work in us,
ili neema yako iendeleze kufanya kazi ndani mwetu,
to bring us closer to yourself,
ili ituvute karibu nawe,
to help us see clearer the things that are around us,
atusaidie kuona zaidi vema mambo yaliyotuzingira,
and where we are and where we are going,
mahali tulipo sasa, twendako, vile tulivyo
who we are, and what we are to be,
na vile tunavyopaswa kuwa
and the truth of this life.
katika ukweli wa maisha haya.
Help us, Lord.
Tusaidie Bwana,
We surrender ourselves to you.
twajikabidhi kwako Bwana
As we open the Word,
tunapoangalia neno lako,
we pray that the Holy Spirit will quicken it for us
ili Roho Mtakatifu atuishie na anene nasi na atuongoze katika kila wazo, katika kila neno,
and speak to us and guide us in every thought, in every word, in everything we do today.
katika lolote tunakalofanya leo.
We pray that your grace be with us
Naomba kwa neema yako iwe pamoja nasi
as we surrender ourselves to you now.
tunapojikabidhi kwako sasa, katika jina la Yesu Kristo tuomba.
In Jesus Christ's name. Amen. I would like to read from the book of Psalms 130. It
Ningependa tusome katika Zaburi 130.
says, "Out of the depths have I cried unto thee, O Lord. Lord, hear my voice. Let thine ears be attentive to the voice of my supplications. If thou, Lord, shouldest mark iniquities, O Lord, who shall stand? But there is forgiveness with thee, that thou mayest be feared. I wait for the Lord, my soul doth wait, and in his word do I hope. My soul waiteth for the Lord more than they that watch for the morning. I say, more than they that watch for the morning. Let Israel hope in the Lord, for with the Lord there is mercy, and with him is plenteous redemption. And he shall redeem Israel from all his iniquities."
Ee Bwana, toka vilindini na kulilia, Bwana usikie sauti yangu, masikio yako yasikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama da wewe ungehesabu maovu, Ee Bwana, nami ningesimama. Lakini de kwako dada kuna msamaha, ili de wewe uogopewe. Nimengoja da Bwana, roho yangu yamngoja, na neno lake nimelitumaini. Nafsi yangu yamngoja Bwana kuliko dada vilinzi, kuliko da walinzi wangojavyo asubuhi, naam walinzi wangojao asubuhi. E Israeli, umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili, na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote.
Amen. May the Lord add the blessings
Bwana azidishe baraka
as we get seated. I wish to greet you this morning in the name of our Lord Jesus.
tunapokaa. Ningependa kuwasalimu leo katika jina la Yesu Kristo.
We are happy to be in the service today.
Na je, mna furaha kuwa katika ibadani ya leo?
We are thanking God for his goodness to us
Tunamshukuru Bwana kwa neema yake kwetu
and having an opportunity to be in his presence today.
na kuwa na ile nafasi kuwa katika uweponi wake Bwana.
Blessed be the name of the Lord.
Tunapoleta hili wazo
And help us bring out the thought.
na atusaidie kutoa wazo hilo.
Yeah, it's one thing to have a thought,
Ni kitu kimoja kuwa na wazo,
It's another thought, another thing to have the thought out.
Na ni tofauti kulitoa hilo wazo.
We have realized that in many things, in many times.
Tumetambua hivyo katika mara nyingi.
There's a time you can have a thought
Kuna wakati utaweza kuwa na wazo
and try to bring it out,
na unajaribu kulitoa,
and sometimes it doesn't exactly come out.
na wakati mwingine halitoki kabisa vile linavyopaswa kama vile ungenuia.
Then you go to another congregation
Halafu naenda kwa kundi lingine au kanisa lingine,
and it comes out so powerfully.
halafu kule linatoka vizuri sana kwa nguvu,
Yeah, and we just pray that today it comes out.
na tunaomba kwamba leo litoke vizuri.
Blessed be the name of the Lord. The depths of redemption.
Jina lake. Vilindi, kilindi cha ukombozi.
Now, the first thing is,
Kitu cha kwanza,
if you don't realize
kama hutambui
that you need redemption,
kwamba unahitaji ukombozi,
then redemption may never make any sense.
huo ukombozi hautakuwa una maana kwako,
And you may not take it as, like it should be.
na hutachukulia kama inavyopaswa.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
And you know the prophet says that the human mind
Nabii asema kwamba akili za mwanadamu
is sluggish.
ni pole, ni vivu.
Right?
Kweli?
That the human mind is sluggish.
Kwamba akili za mwanadamu huenda pole, ni pole, haina haraka, haichukui kitu haraka vinavyopaswa, haina ule haraka wa kutambua.
We don't seem to recognize.
Ni kama kwamba hatutambui,
We don't seem to appreciate.
ni kama ya kwamba hatukubali,
We don't seem to appreciate
ni kama kwamba hatufurahii
what God is doing.
lile jambo Bwana analofanya.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Our hearts can't conceive what a thing that was.
Mioyo yetu hawezi kakumbatia kitu kilivyo,
They can't conceive exactly what a thing that was.
haitambui, haikambati, haishiki, haikumbatii kitu kilivyo kinavyopaswa kuwa.
Not that thing. This, what a thing that was.
Hicho kitu kilikuwa ni nini?
But what he did.
Ina maana gani?
What he did. Kile.
Yale aliyofanya.
But we are too slow.
Ila tuwapole.
Right? Our minds are sluggish.
Akili zetu haziendi kiharaka, hazikumbatii kiharaka, ina upole wake, ina uvivu wake.
The valves have been stopped up.
The vows.
Or the valves. Yeah.
Oh, okay. Milango imefungika.
Imefungwa.
Milango imefungika, valves katika moyo ni vile vitu huingia katika moyo, ile imeziba,
They have been paralyzed by unbelief
imefanywa, imezembea kwa sababu ya kutoamini na uoga na shaka,
and fear and doubt. And it can't flow free like it should be.
hivi kwamba haitembei kwenye milango ile kama vile inavyopaswa kutembea.
It means we are not able to appreciate things like we should.
Yamaanisha nini? Kwamba hatukumbatii vitu haraka inavyopaswa,
We don't receive things like we ought to.
hatupokei vitu inavyopaswa tupokee, au neno au wazo inavyopaswa tupokee, hatukubatii, hatuitambui.
We don't perceive. And just by the nature of how we do things
Na kwa kawaida ya vile tunavyofanya mambo na vile tunavyochukulia
and how we take things and how we give ourselves to these things.
Na vile tunavyojitoa katika mambo,
Because if you think of it, redemption is the greatest thing that could happen to anyone.
akifikiria ukombozi ndiyo kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika kwa mwanadamu.
And why do you need redemption?
Lakini tunahitaji ukombozi kwa nini?
Because you are in a condition today
Kwa sababu uko katika hali leo
that's a very miserable condition.
ambayo ni mbaya, hatari.
You are in a pitiful condition.
Uko katika hali ya kuhurumiwa.
Your mind, your mindset, the way you see things, the way you act, the way you receive things, the way you behave, the way you perceive other people,
Akili yako, mawazo yako, unavyoona mambo, vile unavyotenda, vile unavyopokea mambo, vile unavyotenda, vile unavyoangalia wengine, vile unaangalia watu wa Mungu,
the way you look at God's people, the way you look at God's word, your thoughts, your attitude,
vile unavyoangalia neno la Mungu, mawazo yako na nia zako, kila kitu yako ni ya kuhurumiwa sana.
your everything is so pitiful. We are in such a pitiful situation.
Tuko katika hali mbaya ya kuhurumiwa,
Very, very pitiful.
ya kuhurumiwa sana.
Right? That's why God has to struggle with us.
Ndiyo sababu Mungu anasumbuka nasi.
God struggles with us every day.
Mungu anataabika nasi kila siku.
You may not like me today, but I'm going to speak it anyhow.
Pengine hautanipenda leo, lakini nitaisema kiwazi hivyo.
You see? Now, God struggles with us.
Mungu anataabika na sisi,
And God has been struggling with us
na Mungu ameendelea kuwa akisumbuka nasi
for 6,000 years.
kwa miaka 6,000.
You know, sometimes you wonder, what has God been doing with man for 6,000 years?
Wakati mwingine unashangaa, Mungu amemhurumia, amemkubalia, amemvumilia mwanadamu miaka 6,000. Mbona?
What is this that man has not seen for 6,000 years?
Ni nini hichi ambacho miaka 6,000 mwanadamu bado hajakitambua?
What is this that God has been trying to say?
Ni nini hiki ambacho Mungu amekuwa akijaribu kusema?
What is this that God has been trying to show?
Ni nini hiki ambacho Mungu amekuwa akijaribu kuonyesha?
What is this that God has been trying to accomplish
Ni nini hiki ambacho Mungu amekijaribu kutimiza na mwanadamu
with man for 6,000 years?
kwa miaka 6,000 na mwanadamu bado hajakiona?
And man has never seen it. What is this that was so serious
Ni kitu gani hiki ambacho kilikuwa na cha thamani sana,
that it costed God's own life?
ambacho kimgharimu Mungu uzima wake mwenyewe?
It costed God's own blood.
Mungu upendo wake ikamgharimu yeye.
It costed God's own blood.
Damu ya Mungu mwenyewe akaimwaga, ikawa hasara kwake.
See? Yaani kitu hichi ambacho Mungu amejaribu kufanya miaka 6,000, see?
This thing that God had been trying to do for 6,000 years, it is something.
Ni kitu ambacho, see, for those 6,000 years
Kwa miaka 6,000 hiyo, God has been trying to do it,
Mungu amejaribu kukifanya na hata kikamgharimu damu yake mwenyewe,
that it cost him his own blood, but man has not seen it yet.
lakini mwanadamu haoni. I think that's a pitiful situation.
Ni hali ya kuhurumiwa sana.
See?
Waona?
And you know, people still come to church
Bado watu huja kanisani,
and they look at things.
wanaangalia mambo,
See, they are still bowed
bado wamefungwa
in their sluggish minds,
katika akili zao ambao zimezembea,
in their slow of understanding.
katika kuelewa kwao ambao ni kwa upole.
It's difficult to understand that. I've been looking at this and wondering, what is this
Ni kitu si rahisi kuelewa. Nimekuwa nikijiuliza nikiangalia hii ni nini
that God has been trying to do for 6,000 years?
ambayo Mungu amekuwa akijaribu kufanya kwa miaka 6,000 mpaka leo
And even now, we still don't have that person
bado hatuna huyu mtu
that God is trying to make.
ambaye Mungu anajaribu kuumba.
We still don't have that person
Mtu huyu hajapatikana bado, ambaye Mungu anajaribu kuumba.
that God is trying to mold. We still don't have that person
Mtu huyu bado hajaonekana,
that God is trying to present to us.
ambaye Mungu anataka kutuonyesha kwetu.
See, we still don't have that person.
Mtu huyu hajapatikana bado.
We still don't have that person, Christ, among us.
Hatuna mtu huyu kati yetu.
What we have is groups of people
Kile tulicho nayo ni makundi ya watu
with denominational minds.
ya ambao akili yao ni ya kidini.
See? Denominational minds.
Akili ni ya kidini
See? Denominational darkness.
na giza ya kidini.
Lost in their and consumed in their foolishness.
Watu ambao wamepotea, wamekumbwa na upumbavu wao
See? And consumed in their own funny ideas.
na wamekumbwa na mawazo yasiyoeleweka.
Not able to exactly see what God's word is.
Watu ambao hawawezi kuona neno la Mungu ni nini,
Not able to see exactly what God's church is.
hawaoni kanisa la Mungu ni nini,
Not exactly able to see what we are trying to do.
ambao hawaoni Mungu anajaribu kufanya nini.
It's people who are slow and lazy.
Watu ambao wamezembea, wavivu,
See? And when you walk around, what you see is denominational ideas.
na yote ukitembea unaona mawazo yote ni ya kidini.
See? They have not been able to come to Calvary.
Hawajafikia Kalvari bado,
They have not seen what Calvary is.
hawajaona kwamba Kalvari ni nini,
They have not seen what Calvary meant.
hawajaona kwamba maana ya Kalvari kwa nini, hawajaona kwamba kanisa maana yake ni nini,
They have not seen what the church means. They haven't seen what redemption is about.
hawajaona ukombozi ni nini,
And they still deal with one another as human. See,
na bado wanaelekea na moja kwa mingine kibinadamu.
the church is still in the human level.
Kanisa linaangalia katika hali ya mwanadamu, ni mimi na fulani.
It is me and so and so. That there is a barrier.
Hapa kuna kitu kizuizi kikubwa, ni kama kwamba kuna kizuizi
See? It's like there is a barrier that we seem not to able to cross over.
ambao hawawezi kukivuka,
Right? Something that we seem not to
kitu ambacho chaonekana
see. And you know, it means
na inamaanisha kwamba tumepotea.
we are lost. I like that silence. I like that kind of silence.
Na penda unyamavu huo.
See?
Waona?
Because can you imagine if this church was to meet,
Hebu fikiria kama kanisa hili lingekumbatia, kama lingekumbana,
kama tungekusanyika.
kama tungekusanyika
See? Asubuhi kama ya leo, kama tungekusanyika
this morning, if we had met this morning as a church that is complete, that of God, a super complete church of God,
kama kanisa kamilifu la Mungu, alright? Kila mtu amezaliwa mara ya pili,
that everybody has been born again,
hakuna kitu kinaweza kuzuia kanisa hilo,
and there is no ought in that church,
na kanisa hilo linakusanyika kwenye maeneo
and that church is in realms, heavenly realms, amen,
ya kibiguni, right? Mahali ambapo nafsi zimeinuliwa.
where all the souls are lifted up.
Now I can imagine how many people today have already switched off because it's not the pastor present. See, that's what I'm talking about.
Najua leo na pengine ni wangapi ambao leo fikra yao imekwenda chini kwa sababu mchungaji hayupo leo.
Right now, they are not in church.
Kwa hivyo hawamo kanisani, hakuna Mungu nyuma ya kanisani, hakuna ya jambo nzuri leo, maana mchungaji hayuko leo.
There is no God in church. There is nothing good today because the pastor is not there. Now, that's the kind of sluggishness I'm talking about.
Hiyo ndio uvivu naongea juu yake, maana
Because it's like we haven't discerned.
ni kana kwamba
We have not discerned who we are.
hatujatambua sisi tunani, hatujatambua kanisa ni nini, hatujatambua Mungu ni nani,
We have not discerned what the church is. We have not discerned who God is. And it looks like there is a level that we have not attained.
na ni kama kwamba kuna kiwango ambacho hatujapaa.
That if so and so doesn't sing,
Kama da fulani fulani hataimba, hatujaimba, hatujabarikiwa.
then we are not blessed. If so and so is not in church today,
Kama kanisa hajapo, hayuko kanisani leo,
see, we are too human in our approach.
tungali kibinadamu sana katika maeleo yetu.
Too human. Too human.
Tuka kibinadamu sana, tungali ubinadamu ni sana.
There is a supernatural link that is missing.
Kuna dada kitu cha kiungu, kuna pengo la kiungu ambalo lipo ambao kati yetu na sisi.
Right? There is a supernatural link
Kuna kukumbatiwa fulani, kuunganika fulani kwa kiungu kati yetu sisi na upeo ule, hivi kwamba wakati mwingi
between us and the other side, such that sometimes you are not linked to heaven,
bado hujafungika na mbingu,
you are not linked to God,
haujafunganika na Mungu,
you are not linked to the Redeemer,
na hujafungika na yule atakaye kuweka huru,
you are not linked to the Word,
haujafunganika na neno,
you are not linked to the blood,
hujafunganishwa na damu,
you are not linked to the Spirit,
hujafunganishwa na roho,
but you are linked to some kind of a human association here.
lakini bado umefunganishwa na kitu cha kibinadamu hapa ulimwenguni peke yake.
Something is missing somewhere.
Kuna kitu ambacho hakipo,
There is something you are not seeing.
kuna kitu ambacho hauoni,
There is something that is not clear.
kuna kitu ambacho hakieleweki.
See, there is something, I don't know where it is,
Sijui ni nini na kiko wapi.
but a link that is missing.
Lakini kuna fundo ambao haijafungika.
Because if that link was there,
Kama hilo fundo lingekuwa hapo asubuhi hii, kila kitu ingekuwa yawezekana.
this morning, everything would be possible.
Kila kitu kingewezekana.
Everything would be possible.
Kila kitu kingewezekana.
Everything.
Kila kitu, kila kitu.
And we would be realizing that we are right in the presence of God.
Na tungetambua kwamba tumo uweponi mwa Mungu sasa.
That we are right in His presence.
Kwamba tupo katika uweponi mwake sasa.
That God is here with us.
Kwamba Mungu yunasi hapa.
That the Holy Ghost is here with us.
Na Roho Mtakatifu yunasi hapa.
That the power of God is here with us.
Kwamba nguvu za Mungu ziko nasi hapa.
But many times, it looks like we are just in a religion.
Lakini mara nyingi ni kana kwamba tuko katika dini fulani.
That's why people come to church, see tired.
Ndio sababu watu huja kanisani waonekana wachovu.
And if truly we are in the presence of God,
Na kama kweli tuko katika uwepo wa Mungu,
the presence of God is reviving.
uwepo wa Mungu hufufia.
The presence of God is refreshing.
Uwepo wa Mungu huleta upya.
Let me ask you, if the presence of God for only one night, for only one night,
Hebu nikuulizeni, kama uwepo wa Mungu kwa usiku mmoja, kama uwepo wa Mungu kwa siku moja
it took Aaron's rod,
ilichukua kijiti cha Haruni
which was dry and dead.
kikavu ambapo kimekufa,
See, dry and dead.
kimekufa ni kikavu, kikavu kabisa, mti uliokauka, kitu kimekauka kabisa,
Completely dead. Completely gone. Completely lifeless.
kitu ni kuni, ni kama kuni, hakina uzima kabisa.
See, completely lifeless. Right? Then for only one night, in the presence of God, that rod became green.
Lakini usiku moja tu katika uwepo wa Mungu, hicho kijiti kikawa na uzima
And it blossomed.
na kikachanuka, na asubuhi kulikuwa na matunda katika kijiti hicho.
And in the morning, there were almonds on it. For only one night.
Usiku moja tu.
See, and we are saying, in the presence of God, see, in the presence of God, for only one night, under the blood of goats.
Na tunasema katika uwepo wa Mungu, katika uwepo wa Mungu kwa usiku moja, chini ya damu ya mbuzi, chini ya damu ya mbuzi,
Under the blood of goats. Not in heavenly places, but somewhere behind the skins.
si katika mahali pa mbingu, lakini ile kule nyumba ya ngozi, nyuma ya ngozi kule nyuma.
Somewhere behind the skins. What would it be?
Ingekuwa nini?
Right in the presence of God,
Ndani ya uwepo wa Mungu,
under the blood of Jesus Christ himself,
chini ya damu ya Yesu Kristo mwenyewe,
what could happen?
ingefanyikaje?
What could be?
Ingekuwaje?
It's like this. See, now when God made man in the beginning,
Mungu alipomuumba mwanadamu hapo mwanzo,
he made him superior to anything on earth.
alimuumba mwenye cheo cha juu sana kuliko kingine chochote ulimwenguni.
He gave him jurisdiction of everything on earth.
Akampa utawala wa kila kitu ulimwenguni.
See?
Ndio.
Jurisdiction over everything.
Utawala juu ya kila kitu.
Everything.
Kila kitu.
Was to be under his subjection,
kilikuwa kiwe chini ya utiifu wa mwanadamu,
to control everything.
aongoze kila kitu.
He controlled the animal life.
Akaongoza maisha ya wanyama,
He controlled the fowl life, birds.
pia akaongoza maisha ya ndege,
Controlled the fishes of the sea.
akaongoza samaki walio baharini,
He controlled the winds.
akaongoza pepo,
He controlled the plant life.
akaongoza mimea, akaongoza kila kitu.
He controlled everything. Right?
Ndio
Man was made a secondary god on earth.
mwanadamu akafanywa Mungu wa pili ulimwenguni.
He was given the power to control all things.
Alipewa nguvu za kuongoza kila kitu,
All elements of the earth.
vyovyote vilivyo viumbika ulimwenguni.
That was Adam.
Huyu alikuwa ni Adamu.
Adam was given the great powers.
Adamu rulu kubwa,
But then, the power that he was given to make himself
nguvu kubwa, lakini ile nguvu alipewa aifanye mwenyewe, akufanya mwenyewe, hapo ndipo akaanguka.
is where he fell. Right? So we are dealing today,
Kweli leo tuna hali,
we are dealing with a fallen man.
tuna mwanadamu aliyeanguka. Tunamzungumza mwanadamu aliyeanguka,
We are dealing with a human being.
tunamzungumza mwanadamu.
We are dealing with a person
Tuna mtu hapa ambao tunahusika naye,
who is out of their position.
mtu ambaye ametoka mahali pake.
We are dealing with a person
Tuna mtu
who do not even realize
ambaye hatambui
who they ought to be.
yeye anapaswa kuwa nini.
They are sluggish.
Wavivu, hawajajielewa, hawapati kukumbatia,
They don't understand. They don't get it. And the reason you know they don't get it,
na sababu hawakumbatii hili jambo,
no, hawalipati, hawalielewi.
hawalipati hilo jambo, halielewi.
The one good reason that they don't even understand it
Ile sababu kwa moja mbona hawaelewi
is that they are not even seeking it.
ni kwa sababu hata hawalitafuti.
Because if you lost your key
Kama ukipoteza funguo lako ya funguo ya nyumba yako umepoteza,
to your house and you realize you have lost the key to your house,
na kweli unatambua umepoteza funguo ya nyumba yako,
you start looking for it everywhere.
utaanza kuitafuta kila mahali.
You start asking people, have you seen it?
Utaanza kuuliza watu, mmepata funguo yangu?
See, I had my key to the house here.
Nilikuwa na funguo yangu ya nyumba hapa.
Now, instead of seeking that thing that they really ought to be seeking,
Badala ya kutafuta hicho kitu ambacho anapaswa kukitafuta,
then today we see the human being seeking things that are not necessary.
tunaona mwanadamu leo anatafuta vitu ambavyo havifai, vitu ambavyo havina maana kwake.
Things that mean nothing. See, you see them wandering into things.
Unaona wakizunguka zunguka kwa mambo,
See, seeking pleasure,
wakitafuta raha, wakitafuta utajiri, wakitafuta na nguvu za kisiasa, wakitafuta masomo,
seeking wealth, seeking political power, no, seeking education. See, seeking things of the earth,
wakitafuta mambo ya kilimwengu, wakitafuta kutambulikana, wakitafuta kuonekana.
seeking to be recognized, seeking attention. And you know, people can go to great lengths to get attention.
Na watu wataweza kuingia sana katika mambo ya kutambulikana na kuonekana.
See, people go, far to be recognized.
Watu wataenda mbali sana atambulike.
People do great things. People do weird things to even just to be recognized,
Watu watafanya mambo ya kiajabu ajabu, mumuone yeye, mumtambue,
just to have some attention,
ili mumwelekee, mumwangalie yeye peke yake,
and for people to have a feeling that they are around.
na watu wajue kweli huyu mtu yupo, mtambue.
See, as long as somebody is in that kind of a condition,
Mradi mtu kwa katika mawazo hayo
they still haven't found redemption.
hajapata ukombozi huyu mtu bado,
It shows they are lost.
yaonekana huyu mtu amepotea,
It shows they don't know who they are.
ni kama kwamba hawajijui.
Because
Maana
remember when Christ was here, he never sought anybody's attention.
kumbuka Kristo alipokuwa hapa hakutafuta kutambulika na mtu,
He never sought to be a big name.
hakutafuta kujulikana,
He never sought to own anything here on earth.
hakutafuta apate chochote hapa ulimwenguni au tambulikane na mtu.
We don't have any records that he even had a house anywhere.
Hatuna habari kwamba alikuwa na nyumba.
He didn't even have a change of clothes.
Hakuwa na mavazi ya kubadilisha badilisha.
That person who said, let there be light, and there was light.
Na ni huyu aliyesema kuwe na nuru ikawako.
That person who put everything where it is today.
Na ni huyu aliyeweka kila kitu ambacho kipo mahali popote leo.
That person who could speak just one word.
Huyu mtu ambaye angenena neno moja.
Just one word.
Neno moja.
And a dead man. And a dead man comes back to life.
Na mtu mfu anarudi uhai kwa neno moja.
That man who didn't even need to speak anything,
Huyu mtu ambao hakuwa na haja hata anene lolote,
he could just bat his eye.
angefumba macho tu,
See, just bat his eye.
afumbe macho,
And the whole of this universe
na ulimwengu wote upotee.
will be gone. Yet,
Bado
he never sought anybody's attention.
hakutafuta kutambulika na mtu yeyote.
He never sought anybody's attention.
Hakutafuta kuonekana na mtu.
Yet you hear people walk around here,
Na bado watu watembea hapa ulimwenguni,
people who are struggling in their sins.
wale watu ambao wamekumbwa na dhambi zao inawasumbua.
And you hear people say, they will know who I am.
Nasikia mtu akisema watanitambua, watanijua.
Yeah, you are who you are. You are just a sinner.
Wewe unini ila mwenye dhambi?
Miserable sinner going to hell.
Mwenye dhambi maskini aendaye jehanamu.
What is prestigious about being a sinner?
Ni kitu daraja gani cha thamani kuwa mwenye dhambi?
What is prestigious about being a sinner?
Ni kitu daraja gani cha maana kuwa mwenye dhambi?
What is prestigious about going to hell?
Kuna kitu gani kizuri sana kutamanika kwenda jehanamu?
What
Ni nini?
is prestigious
Ni nini ambacho ni cha thamani?
about being a drunkard?
Kuwa mlevi.
What prestige is being in a drunkard?
Kuna sifa gani kuwa mlevi?
What prestige is being an adulterer?
Kuna sifa gani ya kuwa mwasherati?
What prestige is in being a thief?
Kuna sifa gani kuwa mwizi?
A thief. What prestige?
Kuna thamani gani?
But lost.
Ila mpotevu.
See what prestige is, I mean, is in being proud.
Kuna uzuri gani kuwa mtu mwenye kiburi?
Proud. Just proud. You know, when you just look at pride
Kuwa kiburi tu. Angalia viburi.
and you really pity a human being.
Na unamshangaa mwanadamu, unamhurumia.
Proud,
Mtu ambao mwenye kiburi,
and they have to walk in a certain way.
na wanatembea katika kutembea fulani,
They have to talk in a certain way.
wakiongea wanaongea kwa matendo fulani,
And everywhere they are, you have to recognize that they are there.
na mahali popote walipo umtambue kweli yeye ameingia,
Lost.
mpotevu.
And there is a link that we seem not to ever get to.
Na kuna dada kitu, kuna fundo fulani ambao haifungiki kwetu.
Because even after being Christians,
Maana baada ya kuwa Wakristo, hata baada ya kuwa kanisani,
even after being in church, even after being in a message,
hata baada ya kuwa na muda katika ujumbe,
even after being in the revival,
hata baada ya kupitia ufufio,
there still seems to be a missing link.
na ni kana kwamba bado kuna dada ya fungo ambalo haijapatikana.
Because you still find some of those things among us.
Maana unapata mambo mengi fulani ya ndani mwetu.
Yeah, you find pride.
Unaona viburi,
You find arrogance.
unaona mtu mtundu
You find all kinds of things.
na mambo fulani fulani,
Lazy, attitudes.
hali ya uvivu, uzembe,
See?
ndiyo
Denominational ideas.
mawazo ya kidini, mawazo ya kidini, nia za kidini.
Denominational thoughts. Not really like, I'm a Christian.
Sio kama mimi ni Mkristo, nampenda Mungu, nampenda kila mtu,
I love God. I love everybody. I have no boundaries.
sina mipaka, sina maadui,
I have no enemies. I'm not suspicious of anybody.
simdhani, simshuku mtu.
Sometimes you are still bowed into those little thoughts and attitudes and feelings and thoughts.
Wakati mwingine mambo haya yanadafunga mawazo, hisia fulani fulani.
That means
Yamaanisha
You are not a god on earth.
Wewe haujakuwa Mungu hapa ulimwenguni.
Because gods have no attitude.
Miungu hawana hisia kama hizo.
Gods have no feelings.
Miungu hawana kujisikia kama huko.
Gods have no enemies.
Hawana maadui.
Gods are not proud. What you know the essence of being proud.
Je, wanajua maana ya kuwa na kiburi?
You are trying to show everybody
Ni kana kwamba unajaribu kumwonyesha kila mtu
that you are something.
kwa wewe ni kitu fulani.
That is what pride is all about.
Hii ndiyo maana ya kiburi, ndiyo huletwa na kiburi.
And you know what is in pride?
Na je, nini iliyo katika kiburi?
It is ignorance and arrogance.
Ni kutojua na pia na kuwa mtundu. Arrogance, what's the right word?
See?
Because not stubborn, but kiburi cha kibinadamu.
Just being, the first thing is you are ignorant.
Cha kwanza, wewe haujui. Shida, neno nzuri ni upumbavu.
Pride is composed. What?
Na kiburi huwa kimeletwa na nini? Kimefungwa na nini na nini?
One is ignorance.
Ya kwanza ni upumbavu.
And then the other thing is arrogance.
Halafu nyingine ni majidai au umejiweka katika hali ambao unafikiria kwamba ukitu, kumbe si kitu.
Arrogant. That is what makes a pride.
Hiyo ndiyo huleta kiburi.
I think that is a really pitiful situation.
Ni kitu kibaya cha kuhurumiwa.
And you know why that happens
Na je, wajua mbona hivyo inafanyika?
is because you are thinking you are something you are not.
Ni kwa sababu unafikiri wewe ukitu ambacho hupo, hauko.
And that's why somebody would say they would know who I am. You are not anything anyway.
Na ndio mtu anasema watanijua mimi, lakini bado hauna cha kujulikana.
So one thing is you are ignorant that you are nothing.
Cha kwanza, hauna habari kwamba wewe si kitu.
Right?
Unaona?
17.
Mithali 17
Yeah, so this is Solomon.
ni Suleimani.
17 and verse
Mithali 17,
12.
17 aya ya 12.
Says, let a bear robbed of her hopes meet a man rather than a fool in his folly.
Afadhali mtu akutwe na dubu aliyenyang'anywa watoto wake kuliko na mpumbavu katika upumbavu wake.
Yeah, you would rather meet, the pain See?
Fikiria juu ya uchungu na hasira
And the wrath of a bear who has her kids taken away.
ya dubu ambaye watoto wamenyang'anywa.
You would rather meet that
Ni afadhali kukutana na huyu dubu ambaye amenyang'anywa watoto wake
than meet a fool
kuliko kukutana na mpumbavu katika upumbavu wake.
in his folly. He is too dangerous.
Yeye ni hatari sana.
I like sometimes the way the Bible puts things. See?
Wakati mwingine Biblia inapenda vile inavyoweka mambo.
You know. And why is this person like this?
Mbona huyu mtu yu hivyo?
Remember the beginning of wisdom.
Kumbuka kwamba mwanzo wa hekima,
See, the fear of the Lord
kumwogopa Mungu
is the beginning of wisdom.
ndio mwanzo wa hekima.
That means a fool in his folly
Kwamba mpumbavu katika upumbavu wake
is a man that feareth not God.
ni mtu ambaye hamuogopi Mungu,
Is a person who do not know who they are.
mtu ambao hajijui,
They don't know what position they are in.
hajui wako katika hali gani,
They don't know what condition they are in.
hawajui hali walivyo ndani mwake ni gani.
Hey, blessed be the name of the Lord.
Amen.
They don't know what condition they are in.
Hawajui hali walivyo nayo mbaya namna gani.
Because the only thing that tells who you are
Maana kile kitu ambacho kinakusaidia wewe kujijua wewe nani
is God's word.
ni neno la Mungu.
God's word tells you who you are.
Neno la Mungu la kuonyesha wewe ni nani,
It shows you your position.
ya kuonyesha mahali pako.
God's word shows you who you are
Neno la Mungu la kuonyesha wewe ni nani katika mpango wake, katika neno lake, katika njia zake.
in his program, in his word, in his ways. You see God's righteousness.
Unaona haki ya Mungu, unaona utakatifu wa Mungu, unaona nguvu za Mungu, unaona hekima ya Mungu, unaona kujua kwake Mungu, ufahamu, unaona uwezo wa Mungu, unaona rehema za Mungu, unaona neema ya Mungu, unaona upendo wake,
You see God's holiness. You see God's power. You see God's wisdom. You see God's knowledge. You see God's ability. You see God's mercy. You see God's grace. You see God's love. You see the sacrifice
na unaona kutoa sadaka yake.
that God has given for you.
Mungu ambaye amekutolea wewe sadaka yake.
Then you realize what condition you are in,
Hapo ndipo unapotambua hali ulivyo ndani mwake,
and that is how you come to repent.
na hapo ndipo nakuja unatubu.
That's how you come to repentance.
Hapo ndipo inakuvutia katika toba.
It's because you can see how useless you are.
Ni kwa sababu naona vile ulivyo bure.
It's you can see how hopeless you are.
Ukiona vile hauna tumaini,
It's you can see how powerless you are.
ukiona kweli kuna hauna nguvu, hapo unatambua
See, you realize you can't see yesterday.
hawezi kaona jana, hautaona jana, huwezi kaona jana.
You can't see yesterday. No, you can't. You only know a few years after you were born.
Unajua tu miaka michache tangu ulipozaliwa,
In other words,
yale unaojua tu.
if you were born in 1980,
Kama ulizaliwa ya mwaka 1980,
you don't know how 1979 looked like.
haujui 79 ilikuwa nini kweli.
You don't know. You have no idea how the world looked like.
Haona habari ulimwengu ulikuwa namna gani.
You don't know. I have no idea how the people looked like at that time.
Haona hali kujua kwamba hapo juzi, mwaka juzi ilikuwa namna gani kabla hujazaliwa.
None of us here
Hakuna yeyote hapa ataweza kutuambia
can tell us how this world looked like
ulimwengu ulikuwa unaonekanaje
in 1915.
mwaka 1915.
Nobody knows.
Hakuna mtu anayejua hapa,
Neither do you know how this world will be looking like
wala haujui ulimwengu utakuwaje
in 1919. I mean 2019.
katika mwaka 2019.
I mean, you realize how limited you are.
Unaona kweli una upungufu mkubwa sana,
You are so limited. As a human being, you are so limited.
umepungukiwa sana. Ukiwa mwanadamu una upungufu mwingi sana.
You see, that's why we do foolish things.
Ndiyo sababu tunafanya mambo ya kipumbavu, maana hatuoni kule mbele, hatuoni kesho,
Because we can't see the future. We don't see tomorrow. You don't see how things will be.
haujui mambo yatakuwaje, haujui maisha yako itakuwaje kesho, wala ulimwengu huu utakuwaje,
You don't know how your life is going to be. You don't know how this world is going to be. And you only live that moment.
na unaishi dakika hii ulionayo.
You only live that day.
Hii siku unaoishi ndio leo.
Nobody knows how it is going to be in the evening.
Hakuna anayejua jioni itakuwaje.
Nobody knows whether they will get home tonight.
Hakuna mtu anayejua kama kwamba leo atarudi nyumbani.
You can't assure me that you get home today.
Hauwezi ukanihakikisha kwamba leo narudia nyumbani.
You can't.
Hauwezi.
You can't. You can't.
Hauwezi.
You can't swear and say,
Hauwezi ukaapa
I'll be home this hour.
kwamba nitakuwa nyumbani saa fulani fulani.
How do you know?
Wajuaje?
You are limited.
Una upungufu.
You know, anything can happen.
Chochote kitafanyika.
Like as we are going on in this service,
Kama tunavyoendelea katika ibada hii,
a storm can build up here,
kuwe kuna dhoruba
and there is lightning and things,
na kuna radi na kila kitu,
and this building catches fire.
na huu mjengo shikwa na moto, uunguzwe na moto,
And all of you trying to stampede, get out.
na nyote mkijaribu kutokea mlango huu mmoja.
So you can imagine 50 people trying to get out of that door,
Hebu fikiria watu 50 wakijaribu kutokea katika mlango mmoja ule,
and 90 trying to get out of this door.
na watu 90 wanajaribu kuingia huu ambao ni mdogo.
That's how limited a human being is.
Hivyo ndivyo mwanadamu alivyopungukiwa.
So limited. You can't see yesterday.
Umepungukiwa sana, kesho uweze kuiona, jana uweze kuiona,
You can't even see 30 minutes from now. It's now 12:30. You can't see 1 p.m.
hata dakika 30 inayokuja huwezi ukaiona,
You can't see 1 p.m. Not even 1 p.m. You can't even see quarter to 1. You can't even see.
hata robo saa huwezi ukaona.
It's now 27 minutes after 12.
Sasa ni saa 6 dakika 27,
You cannot see
huwezi ukaona
12:30. 3 minutes. You can't see 3 minutes away.
dakika 3 inayobaki huwezi ukaiona.
You can't see 3 minutes away.
Dakika 3 inayokuja huwezi ukaiona.
You can't.
Huwezi.
You can't even tell me I'll still be here preaching. You can't.
Hawezi kuniambia kwa uhakika nitakuwa hapa nikihubiri.
A human being is so limited.
Mwanadamu amepungukiwa sana,
But only after the fall.
lakini ni baada ya kule kuanguka.
Right?
Unaona?
If you can recognize that we are in that needy condition,
Kama tuko katika hali hii, kama ukiweza kutambua kana tuko katika hali ya upungufu huo na umaskini huo, utatambua
right? Then you realize that we need redemption so much.
kwamba tunahitaji ukombozi sana.
See? We need redemption so much.
Tunahitaji ukombozi sana.
We need God so much.
Tunahitaji Mungu sana.
Because if you can't see 5 minutes ahead, brother, if you can't see 5 minutes ahead of you,
Maana kama huwezi kaona dakika 5 iliyokuja, kama dakika 5 inayokuja huwezi ukaiona,
then why would you lift up your nose around here?
je, utainua pua juu namna gani?
How?
Namna gani? Kwa sababu gani?
You can't see.
Huwezi kaona dakika 5 zijazo.
And you don't even know what is building up in your body right now.
Na hujui kitu gani kinaendelea katika mwili wako, kinajiumba katika mwili wako.
You don't know. You don't know what is building up in your body right now.
Haujui kitu gani kinaombika ndani ya mwili wako sasa.
And maybe tomorrow you go to hospital and they'll tell you it is so advanced,
Na pengine kesho unakwenda hospitalini, wanakuambia sasa hii imesambaa sana, hatuwezi kufanya jambo lolote.
we can't do nothing about it. You don't know. You have no idea. Bro, that would make us so humble.
Hauwezi, hauna. Hiyo yapata kufanya wanyenyekevu sana.
So humble. So humble, brother.
Wanyenyekevu sana.
It will make us cry to God day and night, saying, Lord, I need you.
Inatupasa kulilia Mungu usiku na mchana, tukisema Mungu nakuhitaji wewe,
I can't do nothing without you.
siwezi kufanya jambo lolote bila wewe, siwezi kaishi bila wewe.
I can't live without you. And brother, everybody you meet,
Na kila mtu anakutana naye, unapokutana na mtu yeyote
you feel like you are lower than them.
unasikia kwamba wewe uchini yao.
See? Everybody you meet, everywhere you go, you never feel like you are anything.
Kila mtu unapokutana na mahali popote endapo, hautajisikia kana kwamba wewe kitu.
In your heart is full of humility.
Na moyo wako umejaa unyenyekevu, na moyo wako umejaa upendo,
And your heart is full of love. Because you want to help somebody else.
maana ungependa kumsaidia mtu mwingine, na pia na wewe unatafuta usaidizi.
And you're also seeking help yourself. Someone who is seeking help
Mtu ambaye anatafuta usaidizi,
is never puffed up.
yeye hawezi kavimba.
Ah, no.
La,
You can't be puffed up. You are seeking help.
unataka usaidizi,
And the whole of the human race is in that condition.
na mwanadamu wote ulimwenguni yuko katika hali hiyo.
But sometimes because of this condition of being lost.
Na kwa sababu hii ya kupotea huko,
Being Lost, being that you are lost, you are not able to see ahead.
Kuwa wapotevu, mpotevu, ndio hauwezi ukaona mbele,
You are not even able to see even yourself.
hawezi hata kujiona mwenyewe,
You're not even able to understand yourself.
huwezi ukajielewa mwenyewe, haujijui wewe,
You're not able to understand who you are. You're not able to understand what condition you are in.
haujui uko katika hali gani.
That's why you see a sinner
Ndio sababu unaona mwenye dhambi ambaye ana kiburi,
proud. See a sinner who is proud.
mwenye dhambi mwenye kiburi anatembea katika mauti.
He's walking in death. Can you imagine somebody, rejoicing and they are in death?
Hebu fikiria mtu ambaye anachangamka kuwa kiburi katika mauti.
It's a pitiful condition to be in.
Ni kitu cha kuhurumiwa, ni hali ya kuhurumiwa sana.
See, imagine the dangers that are in this world.
Hebu fikiria hatari ambazo zinazunguka ulimwengu huu,
The dangers that are in this life.
hatari zilizo katika maisha haya, na nguvu za mapepo,
The demon powers. The demonic forces.
nguvu za pepo zile za giza.
See, powers of darkness. The devil is everywhere in this world.
Shetani amesambaa ulimwenguni kila mahali.
Demons are everywhere in this world.
Pepo wamo katika ulimwengu huu,
Demons are in people in this world.
pepo wamo ndani ya watu,
Wicked people.
watu waovu,
Wicked men, wicked women.
wanadamu waume kwa wake waovu.
And brother, we just live by the grace of God.
Na ni kwamba tunaishi kwa neema ya Mungu peke yake.
We are just saved by the grace of God.
Tumeokolewa kwa neema ya Mungu tu.
Usalama wetu ni kwa sababu ya Mungu tu. But this world is so bad.
Lakini ulimwengu huu una giza na mbaya.
There are all kinds of demons
Kuna pepo za aina wote zote na nguvu za mbaya ovu, na pepo wa aina yote, mashetani wa aina yote.
and all kinds of evil powers. All kinds of devils everywhere. Well, the prophet was saying, if God could open your eyes
Nabii alikuwa akisema kama Mungu angefungua macho yako
to see the demons flying around here.
uone pepo wanaosambaa huku, pepo wa uharibifu, na wanakutazama wewe, hawakuangamize wewe,
See, demons of destruction. And they are looking at you to destroy. And the only thing that keeps them from destroying you is the streak of blood.
na kile kinamzuia kukuharibu wewe ni kwa sababu ya huo mviringo wa damu.
See? Oh, brother. It's just the streak of blood of Jesus
Ni hiyo mviringo wa damu ya Yesu Kristo juu yako ambayo inakuzuia,
that is protecting you. And the fire of the Holy Spirit
na nguvu za Roho Mtakatifu
and the grace of God that is in the world today
na neema ya Mungu iliyo katika ulimwengu
and the mercies of God with the blood of Jesus on the throne of God
na rehema za Mungu na damu ya Yesu ile katika kiti cha enzi kila siku.
every day, interceding for you,
Yeye damu ile ikikulilia, ikikuombea wewe, ikikuombea, ikikulilia wewe, sema Baba wasamehe, Baba wasamehe, Baba wasamehe.
crying for you, saying, Father, forgive them. Father, forgive them. Father, forgive them. That is the only thing that is keeping the world today.
Hii ndio peke yake ndio inalinda ulimwengu peke yake.
And sometimes,
Na wakati mwingine
we are so dumb.
tu wajinga sana, hatuioni, hatufikirii, haujioni wewe nini,
We never see it. We never think about it. You never see who you are. You never see where you come from.
haujaona umetoka wapi,
You never see how hopeless.
hauoni de vile ulio wasio na vile hauna vile hauna nguvu, hauna usaidizi.
How hopeless. And how helpless. See, without Jesus, without the blood,
Bila Yesu, bila damu.
I know, I believe
Naamini
that when Jesus was walking around here,
kwamba Yesu akitembea hapa anaangalia watu,
see, you look at the people and he was, oh, if only
anasema kama tu wangejua mimi nani, kama tu wangeleta.
they could know who I am. If only they could recognize. But their mind sluggish.
Anaangalia, lakini akili zao ni zimezembea, zimezembea, ni vivu.
Sluggish. I like that song. I like that song the boys sing here.
Kuna huu wimbo unaoimba hawa vijana naupenda,
Akili zangu ni fupi.
kwamba akili zangu ni fupi,
Fupi.
my mind is short,
You don't see far.
hauoni mbali.
And I think sometimes
Na wakati mwingine nafikiri
God thinks about us like we think about our children.
Mungu anatufikiria sisi kama vile tunavyowafikiria watoto wetu.
You look at them in their foolishness.
Unaangalia watoto wako kwa upumbavu wao,
And they don't see far.
hawaoni mbali,
You, because you are older and you have more experience.
lakini maana wewe una ujuzi na wewe umewatangulia kwa umri, unaona kile
You see that arrogance. That human arrogance.
kiburi cha kibinadamu,
That they don't want to listen to God.
hawataki kusikiliza Mungu.
That human arrogance.
Kiburi hicho cha kibinadamu, mwanadamu ana kiburi chake,
A human being is arrogant. And that arrogance comes out of ignorance.
na kile kiburi huja kwa sababu ya upumbavu.
Brother, you can imagine the kind of things that God speaks to us here.
Hebu fikiria mambo yale Mungu anatuzungumzia hapa
And what God shows us here.
na yale Mungu anayotuonyesha hapa,
And the wonderful things he has promised.
na mambo ya ajabu ametuahidia,
And the wonderful things God wants to do with us.
na yale mambo makuu na Mungu anataka kufanya nasi, na unakaa pale ambayo umefungwa, umelelewa,
And you sit there consumed. Yeah, exactly. Consumed in your pride.
umelewa katika kiburi chako,
Consumed in your, I don't know, some little achievements you did in life and they got into your head.
umeloweka katika mambo machache uliyofanya, ukaona kama kwamba umefaulu, lakini iko katika kichwa chako.
And I don't know. You see, anything that a man or anything that a human being could be proud of, what is it?
Sijui chochote mwanadamu anaweza kuwa na kiburi nacho ni nini?
What is it? Haven't you read that story of Alexander the Great?
Haujasoma hii hadithi ya Alexander the Great
Who said, when I die, I want you to carry my casket
aliyesema kwamba nitakapokufa na nataka jeneza zangu
and then my hands dangling out.
zibebwe na madaktari na mikono yangu ikae ifungiwe kule nje.
Yeah. Alexander the Great,
Yule Alexander the Great,
you don't even have a title.
wewe hauna jina bado, hauna heshima umepewa.
Yeah, you don't have, you are not recognized. You're just a normal mister
Wewe ni bwana fulani, madam fulani, bwana fulani, miss so and so.
or miss. You don't even have a title.
Hauna jina umepewa la kiheshima.
Maybe Alexander the Great sounds very far.
Alexander the Great pengine hiyo ni kubwa sana, iko juu sana,
But all you people know Steve.
lakini nyote mnajua Steve Jobs.
Is it Steve Jobs? Eh?
Steve Jobs.
Steve Jobs. He was, yeah.
Mnamjua Steve Jobs
He's a great person in the phone industry.
ni mtu anayejulikana sana katika mambo ya simu.
He's the guy who made iPhone for the world.
Ndiye aliyevumbua ile iPhone,
Yet he died the other day.
na alikufa juzi juzi.
Just the other day. I don't know how many of you have you seen the kind of words he spoke.
Sijui wangapi wameona maneno aliyoongea.
Just some little achievements in life and people get puffed up.
Mambo machache tu watu wanapata katika maisha haya, alafu wanadavimba kabisa.
The unfortunate thing about the whole thing
Ile hatari kubwa sana juu ya hili jambo lote
is that every human being realizes that only when he is passing over to the other side.
kwamba kila mwanadamu anatambua hivyo, ambapo yuko karibu anavuka tu, hapo ndipo anapotambulia.
I think it was Daud Kabaka.
Nafikiri ilikuwa ni Daudi Kabaka, alikuwa mwimbaji mkubwa,
He was a great singer. He had millions and millions of money
alikuwa na pesa nyingi sana karibu kila mahali, katika Ufaransa, sijui kila mapi.
all over, everywhere. In France, I don't know where. And when that day, when he was dying, he said, do you want to tell me that all the money I have,
Ila siku ile alipokuwa kifa alisema, je, unataka kuniambia kwamba pesa zote nilizo nazo
that money can't help me?
haiwezi kanisaidia?
That day when you are dying,
Siku hiyo unaokufa
that is when you realize you didn't have nothing.
ndipo natambua kumbe haukuwa na chochote, haukuwa nacho, maana ulikuja uchi na unakwenda uchi.
You didn't. Because naked you came, naked you go.
You just leave a name. This belongs to so and so, but it doesn't belong to you. You went.
Unaacha dada jina tu, hii ni ya fulani, si yako, si ulienda.
But you went. If it was yours, you would have carried.
Kama ingekuwa nao haungekufa.
I mean, you would have carried.
Ungeichukua.
You don't own nothing, brother.
Hauna chochote.
You don't own anything here in this world.
Hauna chochote chako hapa ulimwenguni.
The only thing you own is the food you eat.
Ulicho nacho ni ile chakula anaokula,
Nothing else.
si zaidi, haipiti.
All these other things that you say you own,
Mambo hii yote ingine nafikiri unayo ni yako,
it's just things that have your name on them.
ni vitu vilivyo na jina lako.
They write a piece of paper.
Wanaandika kwenye karatasi, wanadaita cheti cha shamba, cheti cha kumiliki shamba fulani,
They call it a title deed. Cha kumiliki. You go put it in your box and you walk around here like you own anything.
unaweka kwenye sanduku na unatembea kana kwamba una chochote.
You don't.
Hauna.
You don't own anything.
Hauna lolote, kwa sababu unapofumba macho
Because the day you close your eyes, that is it.
ni mwisho.
So, after all, I don't think I have to own anything anyway. Because you really don't, you can't own anything. You can't.
Sipaswe kuwa na chochote, maana huwezi ukawa nacho.
What can you say you own in the real sense of owning?
Je, hasa katika kuwa na kitu fulani ati ni chako, ni nini unacho?
It's just a place you live. I mean, you live there, and some people live there, and others live there, and others live another place.
Ni mahali unakaa, haukai huku peke yako, kuna jirani wako, kuna wengine wakaa gada huku kama wewe, basi ni yako wapi?
All the money you have in the bank,
Pesa zile zote kwenye benki unao nayo,
the day you die,
unapokufa,
I think the Luos have a revelation.
nafikiri walio wana ufumbo, wana ono.
So when you close your eyes, we come around and say, this guy, he made all this money.
Unapofungua macho yako, tunakuja huyu mtu alitenga pesa hizi zote, lakini maana amekwenda sasa na tule,
Now because he's gone, let us feast. Because you don't own anything anyway.
maana hauna chochote.
Because if you owned anything,
Kama ungekuwa nacho chako, ungebeba unapokwenda.
you could carry it away with you when you go. You don't even own your children.
Hata watoto si wako,
They are independent souls.
hao ni nafsi za kipekee, wana upekee wao.
Yeah. You know, sometimes you protect your children like they are yours. They are not yours.
Wakati mwingine unawalinda watoto kama kwamba ni wako, si wako, si wako.
They are not yours. They only came into this world through you.
Walipitia ulimwengu huu kupitia wewe, si wako.
They are not yours. They are not yours. That's why at some point they have to go.
Ndio sababu wakati fulani watatoka, watakwenda.
Because tell me, who lives with his parents when they are 40 years and married? Who?
Ni nani wanaokaa miaka 40 na watoto wake ambao wameolewa, yeye ameoa na anakaa na wazazi wake kwa miaka 40?
Who?
Nane.
You know, even at some point,
Wakati mwingine,
when the parents do, you look like you're not going anywhere,
wakati wazazi wanaona kama kwamba we huna mpango wa kwenda mahali popote,
they start bringing prayers to the church,
wanaanza kuleta maombi kanisani.
saying, the way I'm seeing things,
Vile mambo ninavyoyaona hapa,
ni kubaya.
things are not fine here.
So they start requesting for prayers
Wanaanza kwa kuitisha maombi, wewe utoke nyumbani,
for you to leave home. So it's not home after all.
utoke kwao, si nyumbani kumbe.
Yeah, it's not home after all. Because this world is not home.
Maana ulimwengu huu si nyumbani, hakuna nyumbani hapa, na hatuishi hapa.
There is no home in this world. And we don't live here. Here we pass by.
Hapa twapitia,
Right? Here we pass by.
hapa twapitia, na kama twapitia
And if we are passing by, we don't own anything.
hatuna lolote letu. Basi hebu nikuulizeni,
Now, let me ask you people. The people who owned this world 100 years ago,
watu waliokuwa na ulimwengu huu, waliokuwa wenyeji wake miaka 100 iliyopita,
where are they?
wako wapi?
There were people in 1800, isn't it?
Kulikuwa na watu katika karne ya 18, hawapo hapa.
They are not here. Where is what they owned?
Je, walichokuwa nacho kwamba ni chao kiko wapi?
You know, these small things in life that get into your head
Mambo madogo haya yanayoingia vichwani mwenu
and you forget redemption.
na unasahau ukombozi.
Because redemption means you are not in the position that you ought to be,
Mara ukombozi maana yake kwamba haupo mahali ambapo unapaswa kuwa,
and something has got to happen
na lazima kitu kifanyike
for you to go back there.
ili urudie pale ambapo palikuwa ni pako.
Right? You lost something.
Kuna kitu ulipoteza, ukajipoteza,
You lost yourself. You lost your power.
ulipoteza mahali pako, ukapoteza nguvu zako na mamlaka yako,
You lost your authority. You lost everything that you were.
ukapoteza chochote ambacho ulikuwa wewe.
Now, and in that condition of being lost,
Na katika hali hiyo ya kupotea,
you get, consumed into things that are not real.
ukalewa katika mambo ambayo si halisi,
Yeah, things that are not real.
mambo ambayo si halisi.
Man was made to, as a secondary God on earth.
Mwanadamu aliumbwa kama Mungu wa pili wa ulimwengu,
He was given the power to control all things.
akapewa mamlaka ya kutawala vitu.
Can you imagine you had power to control all things?
Hebu fikiria, una nguvu za kutawala kila kitu, ila sasa
But now, you have even no control even over your own body.
hasa sasa huna hata uongozi wa mwili wako.
Huna mamlaka.
Hauna mamlaka.
Yeah, you have no control of your own body.
Hauna mamlaka ya mwili wako.
Because if you had control of your own body,
Kama ungekuwa na mamlaka ya mwili wako,
you could decide what comes into your body and what goes out.
ungekata kauli nini kitaingia mwili wako na kitu gani kitatoka.
But I don't think you ever negotiate with malaria, whether it's going to come in or no.
Lakini huwezi ukakabilia malaria kama itaingia au haitaingia.
You just realize malaria is inside there.
Unatambua tu malaria imekukumba.
Your stomach never asks for permission.
Tumbo yako haiulizi wa ruhusa.
Now you feel like, nasikia kama nataka kusokota.
I feel like I want to chew, I mean to
Does it?
je, nakuuliza kama dada kwamba ni wakati wa kusaga.
So, think about this.
Hebu fikiria hivi.
You are supposed to have control over everything.
Unapaswa kuwa na mamlaka ya kila kitu, ila sasa
But now, you don't have control even on your own body.
hauna mamlaka hata ya mwili wako.
He was given the power to control all things,
Alipewa mamlaka ya kutawala kila kitu, kila kitu cha ulimwengu, ambao huyu ni Adamu.
all elements of the earth. That was Adam. Adam was given these great powers.
Adamu alipewa nguvu hizi kubwa,
But then the power that he was given to make himself
ila nguvu zile aliyopewa yeye azitawale,
is where he fell.
hapo ndipo aliangukia.
And Adam could speak to the winds,
Na Adamu angezungumza na upepo, na upepo ukome.
and it would stop. You know, when Adam lost this,
Adamu alipoteza mamlaka hayo,
Adam lost anything that is worth talking about.
Adamu alipoteza chochote ambacho kina maana ya kuzungumzwa,
And his nature completely changed.
na hali yake ya maumbile ikabadilika kabisa.
Instead of being a nice person,
Badala ya yeye kuwa mtu mzuri,
instead of being a lovely person,
badala ya yeye kuwa mtu anayependa, badala ya kuwa mtu mwenye amani,
instead of being a peaceful person, he became a guy full of stress.
akawa na mtu ambao sasa ana masumbuko,
He is full of fear.
amekuwa na uoga mwingi, yeye ana shaka,
He's full of doubt. He's full of hatred.
ana kutopenda na chuki,
He's full of suspicion.
amejaa kudhania mabaya.
He's full of self-love.
Yeye anajipenda sasa,
See, just self-love, a lot of self.
anajipenda yeye mwenyewe sana, yeye ndiye mwenye kujipenda peke yake, mchoyo, mchoyo.
Very selfish, very selfish. Very, very mean. You know, you see it everywhere. People who are very selfish, very mean.
Unaona uchoyo huo kila mahali, watu ni wachoyo.
You know, sometimes you just walk into a matatu. You get into a matatu.
Wakati mwingine waingia kwenye matatu,
You know, it is very, very, very well built.
limejengwa vizuri,
This is two seats.
hii ni viti viwili viwili,
And you find a guy sitting there,
na unakuta mtu akaa pale
like he owns it all.
Kama dada kwamba hiyo kiti alijengewa.
You like, come on. You don't own the whole matatu.
Matatu yote si yako.
Soka huko.
Songa.
See?
Kweli.
I just look at a fellow consumed in his foolishness.
Unaona na mtu amejawa na upumbavu.
Then you are maybe driving on the road
Pengine anatembea na gari barabarani.
and somebody is just, it's like they own that road.
Na ni kama kwamba mtu ni mwenye ile barabara.
Just because wanaendesha hiyo tumabati kidogo imeshikanishwa hapo.
Kwa sababu ndio tu ana gari ambayo imeumbwa na mtu.
Yeah. Selfish everywhere.
Uchoyo kila mahali.
They want everything for themselves.
Kila mtu anataka anajitakia yeye mwenyewe.
Everything for themselves. Everything.
Kila mtu ni yake, ni yake.
You see, when you see that, it's a sign that we are lost.
Unapoona hivyo ni ishara kwamba tumepotea.
When you see selfishness, when you see meanness,
Unaona, unapoona ukatili, ukatili
very mean, it's a sign they are lost.
ni ishara watu wamepotea.
Adam could speak to the winds and they would stop.
Alikuwa akitawala mawimbi na upepo na unakoma.
He could speak to the trees and they would obey him.
Angezungumza na miti imtii.
He could speak to wildlife and it would obey him.
Angezungumza na wanyama wa mwituni na wamtii.
Now, imagine if you are in this condition,
Hebu kama ungekuwa katika hali hii kama Adamu alivyokuwa, hatunazungumza upepo.
like Adam was. You could speak to the weeds. Now, do you think you would ever have to argue with anybody?
Je, ungebishana na mtu yeyote?
No, you don't argue with anybody.
La, haungekuwa na mabishano na mtu yeyote.
If people are, being funny here,
Kama watu na mchezo fulani, wana upumbavu fulani, unaambia upepo,
you speak to the wind, and the wind comes, carries you away.
anakuja unakutoa tu pale, unakuhamisha.
Yeah.
Ndio.
You don't push anybody. You don't push with anyone.
Hausumbuki na mtu anakusongea au nakufinya finya, la.
Yeah, you don't push. You don't push with anyone.
Hakuna na mtu yeyote anada kufinya finya, kwa sababu
Because if they are pushing the boundary of your plot,
kama wakileta mpaka wa ploti yako wasongeze,
you just fly away.
unaondoka tu na paa,
And you go speak another nice place somewhere else.
uende unene mahali pengine pazuri,
And have gardens and things and
na uwe na mashamba, mabustani
rivers and rivers flowing and fruits all everywhere.
na mito inayofurika katika kila hali.
You have this trouble of going to courts and wazes and things and
Shida hizi za kwenda kotini, ukipeleka wazee, ukipelekwa wewe
tribunals and judges and things because you are fallen.
na mahakimu, ni kwa sababu umeanguka.
That's why you need them.
Ndio na sababu na watafuta mawakili na mahakimu.
But if you are not fallen,
Lakini kama ungekuwa haujaanguka,
you never need a judge anywhere to judge what?
hautahitaji ile hakimu ahukumu nini.
You never need the police anywhere.
Hautahitaji polisi.
For what?
Juu ya nini? Sababu gani utahitaji polisi?
Policeman can't solve any problem.
Polisi hawezi tatua shida yeyote.
Now, everything obeyed Adam.
Sasa kila kitu kilimtii Adamu.
Now, that is the beginning of man.
Hapo ndipo pale mwanzo wa mwanadamu.
That's what God gave him power over.
Hayo ndiyo Mungu alimpa ayatawale.
Now, through the fall,
Lakini kwa kupitia kuanguka akapoteza mamlaka hiyo.
he lost that power. Then he becomes unconscious of the fact.
Halafu akawa hana dhamiri ya kwamba hana dhamiri tena.
See? Unconscious. See, that's the thing that unconscious.
Hajui,
Utabuzi.
hatambui, hafahamu.
See? You become unconscious.
Unakuwa hautambui,
You have lost that consciousness.
umepoteza utambuzi.
You see, that's the thing
Hicho ndicho
that makes us act the way we act.
kinatufanya tunatenda vile tunavyotenda,
It's because we have lost consciousness.
kwa sababu tumepoteza utambuzi.
Yeah, you don't know who you are.
Haujijui, haujui wewe ni nini, haujui wewe uwa wapi.
You don't know what you are. You don't know where you belong. Sometimes you come to church, a person who have lost consciousness
Wakati mwingine unakuja kanisani, mtu ambaye amepoteza ule ufahamu kwamba wewe ni nani, Ndio sababu una chuki,
of who they are. That's why you hate. Yeah, because you have lost consciousness.
kwa sababu umepoteza utambuzi.
That's why you disobey the word.
Ndio sababu hautii neno, kwa sababu umepoteza utambuzi.
Because you lost consciousness. That's why you don't care. You don't care.
Ndio sababu haujali chochote,
Because you have lost consciousness.
kwa sababu umepoteza ule utambuzi.
But brother, if you had the consciousness of who you are and where is this we are,
Lakini kama ungekuwa na utambuzi wa wewe ni nani na tuko wapi hapa ulimwenguni, uko wapi,
this world, where is this that we are in?
na hiki kitu tulicho ndani mwake ni nini?
What is this around us?
Ni nini hii ambayo imetuzingira?
You see demon powers, you see demon spirits flying around, seeking to destroy.
Nguvu za mapepo, roho za mapepo ambao zinasambaa kila mahali zikitafuta kuharibu.
And you have the realization that your slightest attitude
Na unajua kwamba mawazo madogo tu ingemaanisha
could mean death to the other person.
mauti kwa mtu mwingine.
Consciousness.
Utambuzi.
See? Conscious. After losing his, you lost relationship
Mwanadamu akapoteza uhusiano, urafiki na ushirika na ule wa Baba.
and friendship and fellowship with the Father. See, once you lose that relationship
Ukipoteza uhusiano na urafiki na ushirika wa Baba,
and friendship and fellowship with the Father, you are not connected.
haujafunganishwa tena,
You are no longer related.
hamhusiani tena, na hauko na ushirika naye.
You no longer fellowship. Instead of fellowship and relationship with God,
Badala ya ushirika na uhusiano na Mungu,
then you have a fear and dread for God.
kinachobaki ni woga na kishindo kwa Mungu
Hofu. You dread God.
na hofu kwa Mungu. Unamhofu Mungu, unamwogopa Mungu, anakutisha.
You fear God in a negative way.
Mungu anakutisha katika njia inayokupeleka mbali badala ya kukuleta karibu.
Right? You fear God in a negative way.
Kule kumwogopa Mungu ni katika upande ambao ni hasara ya kupeleka mbali badala ya karibu.
See? You look at God as an enemy.
Unaangalia Mungu kana kwamba ni adui.
You're always thinking about going to hell.
Kila wakati unafikiri utakwenda jehanamu.
You're always thinking about dying.
Unafikiri nitakufa.
You're always thinking about negative things.
Mambo kwamba ambayo ni ya kinyume.
You're always thinking about hatred.
Unaofikiria juu ya chuki tu.
You are always thinking about rejection.
Unafikiria juu vile umekataliwa.
You're only thinking about things that don't bring life to you.
Unafikiria tu mambo ambayo haikuletei uzima.
See? It's because you have lost a consciousness.
Ni kwa sababu umepoteza ule utambuzi
You have lost a consciousness of who you are.
kwamba wewe ni nani,
And you're not even seeking it.
na wala hautafuti
You see, the danger of seeking that consciousness, I mean, the danger of losing that consciousness
ile hatari, ile ambayo umepoteza utambuzi ule.
is that you don't even realize that you need it.
Hatari ni kwa sababu hautambui kwamba unahitaji.
You don't even realize that you need God.
Hauangalii, hauoni kana kwamba unamhitaji Mungu.
That's why people would walk arrogantly in this life
Watu wanaotembea katika kiburi cha maisha haya na hawamjali Mungu, hawajali juu ya wema wa Mungu, hawajali juu ya wokovu,
and they don't care about God. They don't care about His goodness. They don't care about salvation. They don't care about the blood of Jesus.
hawajali juu ya damu ya Yesu, ni kwa sababu
It's because they are not even conscious.
hawana habari, hawana ule utambuzi, hawatambui.
They are not even conscious. And they even think that the people who seek God
Na wanafikiria watu ambao hutafuta Mungu
is because they are some kind of backward.
ni kwa sababu hao ni watu wa akili za nyuma nyuma sana,
They are not sharp.
ni watu ambao ni wajinga wajinga, ni wajinga hawa.
Right? They are not intelligent.
Ni hawa ya watu hawana maendeleo, si wa kijuzi,
See, they don't see things like they are.
mambo hawayaoni vile alivyo usahihi wake.
They are kind of people who are really not clever,
Ni watu ambao ni wajinga, ni wapumbavu, wako nyuma,
backward, and kind of, things like that.
ni Wa nyuma, ni wa dada kidini, dini za upumbavu.
Yeah. They think some kind of foolishness.
Wanafikiri kuna ujinga fulani ambao unafuata hawa watu.
It's like kama hawa watu wako na upungufu fulani, wapunguani ya akili au kitu kama hiyo.
Hawa watu kwa akili yao wana upungufu fulani, wana ujinga fulani, wana upumbavu fulani.
Unaona? Yaani ni wajinga, eh? Ni wajinga wa aina fulani.
They have some folly of some kind. They fall, I mean this.
That is what some people think about religion.
Hiyo ndivyo watu wanafikiri juu ya dini,
And that's even what some people think about the message today.
na hivyo ndivyo watu wanafikiri juu ya ujumbe hata leo.
The reason is
Sababu na sababu gani?
they are not conscious.
Hawana uvumbuzi,
Utambuzi.
hawana utambuzi,
They are not conscious.
hawana utambuzi, hawajajitambua wao ni nini na hali walivyo ndani mwake, na tuko wapi, tuko hali gani, tuko muda gani, shida zilizopo,
They are not conscious of who they are. And where is this we are? And what are the dangers? What are the, see the risks, the dangers that are here, the dangers that are in this life,
hali ya vile ilivyo, mawingu yalivyo, na shida zilizoko na hatari zilizoko, hatari ambayo inazunguka maisha haya,
and how temporary this life is,
na vile maisha haya ni ya muda kidogo sana,
and how uncertain.
na vile hali ilivyo haina uhakika.
See, do you know that if you realized how temporary this life is
Ungejua kama maisha haya ni ya muda kidogo sana,
and how uncertain it is,
na vile hauwezi kuwa na hakika na chochote.
we would all be getting saved at the age of 5.
Yote tungekuwa tunaokoka kwa miaka 5.
We would accept Christ and the blood of Jesus
Tungemkubali Bwana Yesu Kristo na damu yake
as soon as you are able to go to school,
mara unapoendelea kwenda shuleni,
or as soon as you are able to know
au mara tu unapoanza kujua
that stealing your mom's sugar is wrong.
kwamba kuiba sukari ya mama ni makosa,
That is the point where you would get saved.
hapo ndipo ungeokolewa.
But because of lack of consciousness,
Lakini kwa sababu ya kukosa utambuzi huo,
even the consciousness that we are here for a while,
hata utambuzi kile kwamba tuko hapa kwa muda mchache sana, tuko hapa kwa siku chache sana, ni kwa masaa machache sana,
we are here for a few days, we are here for a few hours. Because actually, according to God's time,
kulingana na masaa ya Mungu.
you are actually in this world for just like 2 or 3 hours.
Uko hapa ulimwenguni huku kwa masaa kama mawili matatu.
Because one day, 1,000 years, 1,000 years
Maana siku moja, siku ya 1000, miaka 1000 ni kama siku moja kwa Mungu.
is like a day. So,
Kwa hivyo
in those terms,
katika hesabu hizo,
maybe the longest you can be around in terms of God's time is about 5 minutes.
pengine kama masaa ya Mungu ni dakika 5 ya maisha yako.
In this world,
Katika ulimwengu ni dakika 5 tu.
your 80 years
Miaka yako 80 ni kama dakika 2.
is about 2 minutes. Your 100 years is like 3 minutes before God.
Miaka yako 100 ni kama dakika 3 mbele ya Mungu, kwa masaa ya Mungu.
3 minutes. So God looks at you
Mungu anakuangalia wewe, anafikiria, je, mpumbavu huyu kwa dakika 3 tu,
and thinks, how foolish. For only 3 minutes, this guy wants to own the world.
huyu bwana ni kana kwamba ulimwengu huu ni wake.
3 minutes.
Dakika 3 tu,
And it is 3 minutes if you go 100 years.
na ni dakika 3 ukifika miaka 100.
Think of that.
Fikiria hivyo.
Then instead of seeking redemption
Badala ya kutafuta ukombozi
and walking with God
na kutembea na Mungu na kumpendeza Mungu,
and pleasing God. See, like maybe at least people like Enoch stayed here.
kama watu kama Enoch
He stayed here several minutes.
walikaa hapa dakika zaidi,
See, maybe several hours.
pengine ilifika masaa fulani, pengine walifikia miaka masaa mawili matatu, kwa ile miaka yake 500.
Maybe 2 hours, 3 hours. For the 500 years. Because if 1,000 years
Kama miaka 1000
is like one day, 24 hours.
ni kama siku moja, masaa 24.
So you just live for a few hours.
Kwa hivyo unaishi kwa masaa machache tu.
That's why the Bible says it's like a flower.
Ndio Biblia inasema ni kama ua.
You Bloom, you blossom.
Linachanua.
It's like a shadow. In fact, it says like a shadow. You go, just passes like a shadow.
Anasema ni kama kivuli. Ni kama kivuli inapita tu.
You just pass and.
Inapita tu kivuli chako.
But because you are a creature of time,
Lakini maana wewe ni kiumbe cha muda.
right? A creature of time.
Kiumbe cha muda cha masaa.
Every minute looks like it's a long time.
Kila dakika inaonekana kama ni mrefu.
Your mind is so limited.
Akili yako ina upungufu, imepungukiwa sana.
It's like it is closed.
Ni kana kwamba akili imefungika.
So 20 years looks like a very long time.
Kwamba miaka 20 inaonekana kama muda mrefu.
30 years looks like a very long time.
Miaka 30 ni kama kwa muda mrefu.
50 years looks like a long time.
Miaka 50 ni kama muda mrefu tena.
But before God, those are just minutes, seconds.
Ila mbele ya Mungu ni dakika chache tu na nukta zake.
I think that's the kind of realization the prophets had.
Hiyo ndiyo utambuzi ambao nabii alikuwa nao.
The prophets could not get lost into the things of the world.
Manabii hawasingepotea katika mambo ya ulimwengu.
They would see something that other people were not seeing.
Walikuwa wakiona kitu ambacho wengine hawaoni.
God put something in them
Mungu aliwaweka kitu ndani mwao.
that they didn't desire the things in the world.
Hawakutamani mambo ya hapa ulimwengu.
They were just, their only desire
Waliotamania sana ni kumtumikia Mungu, ni kutembea na Mungu.
is just to serve God. It's just walk with God. And they spent all their time
Na muda wao wote waliutumia wakimtafuta Mungu.
seeking God. See, you become unconscious of the fact.
Unakosa utambuzi kwamba
See? Oh, brother, you lose the conscious of that fact
unapoteza utambuzi wa ukweli huo
that you are supposed to be here
kwamba ulipaswa kuwa hapa ukiwa Mungu.
as a God. See? And then we lost that consciousness so much
Tulipoteza utambuzi huo sana sana,
that even after Jesus has come
hata baada ya Yesu Kristo kuja na kulipia deni
and paid the price that we could go back there,
ili turudie kule nyuma,
we still haven't gained the consciousness.
bado hatujarudiwa na utambuzi,
See? And we just get some kind of a religion.
na tunapata kadini kidogo tu, kama dini kidogo ambao ni ya kidhehebu.
Some kind of a religion. Denomination minded. Some people think that they just need to repent
Watu wengine wanafikiria kwamba wanahitaji kutubu ili waende mbinguni.
so they can go to heaven. They need to get the Holy Ghost
Wanahitaji Roho Mtakatifu ili waende mbinguni, ili wanyakuliwe,
so they can go to heaven. So they can be in the rapture. So they can be in the resurrection.
ili wapate kufufuliwa.
They don't get the big picture.
Hawapati picha kubwa.
Therefore, all their struggling
Kwa hivyo masumbuko yao yote
is just struggling to make it.
ni angao tu
Just struggling to make it.
wawahi. Wawahi tu.
Oh, the only thing I want is make it to heaven.
Ile tunahitaji tu ni niingie mbinguni.
That is the only thing that they are seeking.
Hiyo ndiyo wanayotafuta peke yake.
Is struggling to make it.
Ni kusumbuka tu angao wawahi.
But the big picture of redemption,
Lakini ile picha kubwa ya ukombozi ni nini?
the big picture of restoration,
Na ile picha kubwa ya kurejeshwa,
the big picture of who they were
picha ile kubwa ya kwamba wewe ulikuwa nini
and what they ought to be
na unapaswa kuwa nini sasa,
and the purpose of being that.
na kusudi la kupendwa,
The purpose of being that.
na kusudi la kuwa hicho, hawaioni, hawaioni,
They don't see that. They don't see it. They don't see beyond the church.
hawaoni nje ya kanisa,
They don't see beyond their group.
hawaoni nje ya kundi lilo nalo,
They don't see beyond these people here.
hawaoni nje ya hawa watu walio hapa.
That's why sometimes people get angry with this group
Ndio sababu watu wanakasirishwa na kundi hili, wanakwenda kwa lingine.
and they go to another group. These are people who are not able to see beyond a group.
Ni kwa sababu hawaoni nje ya kundi,
They don't see the plan of redemption.
hawaoni mpango wa ukombozi,
They don't see the plan of, being restored back to God.
hawaoni ile picha ya kukombolewa na kurejeshwa mbele ya Mungu,
They don't see the real position.
hawaoni uhalisi wa Hali haoni ile sehemu iliyo halisi ya ukombozi ni nini,
See? Bro, They don't see the real position and the real fact about redemption. That, brother, it's not about this. It's not about me and you.
kwamba ule mpango si mimi na wewe, si mimi na wewe, la.
No. It's not about me and you. No. It's not about me and this church.
Mpango ule si mimi na hili kanisa,
It's not about that group or that other group. No.
si ile kundi lile wala hile, la.
No. It's about a restoration.
Na ni kuhusu kurejeshwa, ni kuhusu ukombozi,
It's about a redemption. It's a journey
ni safari
of going back to where we were.
ya kurudishwa mahali tulikuwa.
Jesus said, I come from God.
Yesu akasema, na yatoka kwa Mungu narudi kwa Mungu.
I go back to God. That is the journey.
Hiyo ndio umuhimu, ndio changamshi.
I come from God.
Natoka kwa Mungu narudi kwa Mungu,
I am going back to God. Until I see myself
mpaka mimi nijione
back into the position of God again.
kwamba nimerudia mahali pale pa Mungu tena,
Until I see myself back into the position like Christ.
mpaka nimejiona mahali pale pa sehemu ya Kristo.
Brother, if you can get that fact today,
Kama yakipata wazo hilo,
all these group mentalities will just be foolishness.
mambo haya kundi letu na kundi la kina fulani ingekuwa upumbavu mtupu.
All these group mentalities, I don't know, I go to Botela, I go to Ruai, I go to where, I don't know what, I don't know we from where.
Mambo haya ati naenda Mbotela, naenda Ruai, naenda wapi, au sijui kundi la fulani.
That will all be foolishness.
Hiyo ingekuwa upumbavu peke yake.
Because in those groups, we are just perishing.
Maana makundi haya pale tunaangamia.
But, brother, if we could get a man today in the city of Nairobi, if we could get a woman today that has been redeemed, that has got the Spirit of God in them,
Ndugu, kama tungependa mtu katika mji huu wa Nairobi, tupate mwanamke leo ambaye amekomboleka na ana roho wa Mungu ndani mwake,
that is in their position.
aliye katika mahali pake.
Brother, if we could get a man today and a woman today and a church today back in their position,
Tukipata mwanadamu leo, mwanaume na mwanamke leo na kanisa leo ambao limerudishwa mahali pake,
back in their redeemed position,
amerudishwa mahali pale alikuwa amekomboleka,
back in their redeemed position,
amerudishwa mahali alipo amekomboleka, pale alipokuwa amekomboleka.
right? And they can sing redeemed,
Na imbe kukombolewa, kukombolewa, kukombolewa na damu ya Bwana, ya mwana kondoo, kukombolewa.
redeemed, redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed. You are no longer arrogant. You are no longer proud.
Hayo hauna kiburi tena,
You are no longer selfish.
hauna uko na kule kujipenda
You are no longer mean.
pale, hauna ukatili tena, hauna uchoyo au ukatili.
Do you know we have people in church who can abuse you any moment?
Je, unajua kuna watu ndio hapa kanisani ambao wataweza kukutukana wakati wowote,
And they don't have to even think twice.
na hata wasifikirie matukano itatoka wapi?
No, they don't struggle.
La, hawatasumbuka.
Do you know we have people in church who can beat you up any moment?
Je, unajua kuna watu walio hapa kanisani wataweza kukutandika kabisa wakati wowote na hawatatafutia?
And they don't have to struggle. Do you know we have women in church
Je, unajua tuna wanawake hapa kanisani
who can pour hot water on their husbands any moment
wataweza kuwamwagilia maji moto bwana zao
and don't struggle?
na isiwasumbue?
There is a big difference
Ni tofauti kubwa
between redemption
kati ya kukomboleka na dini.
and religion. Redemption and religion are two different worlds.
Ukombozi na dini, kukomboleka na kuwa na dini ni ulimwengu mbili tofauti.
Brother, today, you ought to have your soul redeemed,
Ndugu, leo ni yapaswa kwa roho, nafsi yako imekomboleka
your nature redeemed,
na hali yako imekomboleka.
your character redeemed, your nature,
Wewe nafsi yako, hali yako, umbo lako,
your nature, your nature ought to be redeemed.
umbo lako ambayo imekomboleka,
Now waiting the redemption of the body,
ikingoja ukombozi wa mwili, kubalika kwa mwili, ila nafsini mwako,
the changing of the body. But in your soul, brother,
ndani,
in your nature, the nature of your soul,
katika umbo la nafsi yako umekomboleka, umebadilika, Umezaliwa mara ya pili.
you are redeemed, you are changed, your Born again. Amen.
Amen.
You are like Jesus in your soul.
Wewe ni kama Yesu ndani ya nafsi yako.
Redeemed.
Mkomboleka.
Changed.
Umebadilika wewe kwa ile amri, kwa ile mamlaka.
That authority. Yeah.
Kwa mamlaka ulio nayo wakati mahali hapo.
That's why Jesus said, they lay hands on the sick,
Ndipo Yesu akasema watawekea mikono wagonjwa na wataponywa.
they recover. They will cast out demons.
Watakemea pepo kwa sababu umekombolewa.
Because they are redeemed. Now, and the devil now recognizes.
Na shetani anatambua hapo.
Now, the devil recognizes that you are no longer in the position that he put you.
Shetani hutambua kwamba wewe hauko katika mahali alikusukuma.
You are in a better position now.
Uko katika mahali pa mamlaka zaidi.
You have an authority now.
Una mamlaka sasa.
That's why they would cry out.
Ndio wagalilia,
Say, why have you come to torment us
mbona amekuja kutuangamiza kabla muda wetu wa kuangamizwa?
before our time is come? Because the devil recognizes.
Maana shetani alitambua.
That's why the devil said, Paul we know.
Ndio shetani akasema, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, lakini wewe nani?
Jesus we know. But who are you? Because he recognized.
Maana alitambua
Once you are redeemed, once you are brought back to the presence of God,
ukishakomboleka, ukisharejeshwa mahali pa uwepo wa Mungu, shetani anatambua
the devil recognizes that now you are in a position of authority again.
kwamba sasa umerejea mahali pa mamlaka.
And being in a position of authority,
Na maana uko katika mahali pa mamlaka,
now you can harass him around.
sasa utaweza kumkimbiza kimbiza shetani.
Yeah, you can harass the devil around here.
Utaweza kumkimbiza na kumsumbua.
You are no longer a pushover for the devil.
Wewe na hawezi kukusukuma tena.
No, you are no longer a pushover for the devil.
Wewe na si wa kuchezewa na shetani tena.
He can't make you lie anymore.
Hawawezi akakufanya kudanganya tena.
He can't make you steal anymore.
Hawezi akakufanya kuiba tena.
He can't make you hate anymore.
Hataweza kuweka chuki ndani mwako tena.
He can't make you proud anymore.
Hawezi akakuweka kiburi tena.
He can't make you mean anymore.
Hawezi kufanya mchoyo tena.
He can't bring those things around you anymore.
Hawezi kaleta udizi ndani yako, kwa sababu
Because God has placed you in another position.
mara Mungu amekuhamisha katika mahali pengine sasa, na ni mahali
And it is a position that the devil recognizes.
ambapo shetani anapatambua na malaika wanapatambua na mbingu inapatambua,
And the angels recognize. And heaven recognizes. Because some work has been done.
maana kuna kazi imefanyika,
And it is that in a realm we don't see.
na hizi imefanywa katika upeo ambao hatuoni,
But we can experience it
ila tunaweza kuitambua na kuisikia
and appreciate it and know something has happened.
na kukubali kwamba kuna kazi imefanyika, na imefanyika ndani ya nafsi.
It happens in the soul. There's a changing in the soul.
Kuna mabadiliko katika nafsi, kuna ukombozi katika nafasi.
There's a redemption in the soul. And then you realize my thoughts, my ideas, my attitude, my feelings, my life isn't like it used to be.
Na halafu natambua kwamba mawazo yangu, mafikara yangu, hali zangu, hisia yangu na ule maisha yangu si kama ilivyokuwa.
Now I can obey my husband.
Sasa naweza kutii bwanangu na sina shida kumtii.
And I don't struggle. Yeah.
La,
I don't care how many human women rights groups are in the world.
sijali makundi ya haki za kina mama ziko ngapi ulimwenguni,
Yeah, I have no problem with that.
si shida. Na ziweko.
I can just love my husband and obey him without struggling.
Naweza kumpenda bwanangu na kumtii bila shida.
Yeah.
Ndiyo,
I can love my wife without struggling.
nitaweza kumpenda mke wangu bila kusumbuka.
If you are a child, you can obey your parents without struggling, because it is a nature changed.
Kama mtoto utaweza kutii wazazi wako bila shida, kwa sababu kuna kitu kimebadilika.
You are able to come to church and respect the church.
Unaweza kuja kanisani na unaheshimu.
You are able to come to church and respect the ministry in the church
Unaweza kuja kanisani na pia kuheshimu huduma za kanisani, kwa sababu sasa kuna uhusiano hapa.
because you relate. You relate with the ministry.
Kuna uhusiano
You relate with the word.
una uhusiano na neno, una uhusiano na kazi hizo na huduma hiyo.
This word
Neno hii
is not about so and so said.
si kuhusu fulani fulani si alisema.
No. You are now related to the word.
Hapa sasa una uhusiano, umehusika na wewe na neno.
You have a relationship with the word.
Kuna uhusiano na neno hilo.
You have a fellowship with the word.
Kuna ushirika na neno.
You have a friendship with the word.
Kuna urafiki na hili neno.
Why?
Mbona
You have been brought back to a position you didn't used to be.
umerudishwa katika mahali ambao haukuwako juzi?
That is redemption.
Hata ushirika huo.
That is redemption now.
Hii ndio ukombozi.
You have been brought back to a position.
Umerejeshwa mahali.
See? And when you look at the church, you see the children of God.
Na unapoangalia kanisa, unaona wana wa Mungu, unaona watakatifu, unaona utukufu wa Mungu ndani yao, unaona upendo wa ndani wa Mungu ambao unaangaa katika nyuso zao.
You see saints. You see the glory of God. See, you see the love of God shining on their souls, on their faces. Oh, brother, you appreciate them.
Ndugu, je, hapo unawafurahia?
When you go out there,
Unapotoka kule nje, unaona wenye dhambi na unapata mzigo.
you see the sinners, you get a burden. You have a burden.
Una mzigo kuhusu hao, unataka kuwasaidia,
You want to help them. You want to see them saved.
ungependa wewe nao waokolewe.
You see the neighbor women there,
Unaona kina mama jirani hapo vile wanavyoishi, unawahurumia,
how they live. You pity them. You really pity them.
unawahurumia sana.
See how they behave, how they act, how they talk.
Unaona tabia zao, vile wanavyotenda, vile wanavyozungumza, unashangaa, Mungu wasaidie.
You are like, oh my, God help them. You see the children of the neighbors, how they act, how they live.
Unaona watoto wa jirani vile wanavyotenda, vile wanavyoishi.
There is Jesus in you,
Na huyu Yesu ndani yako anaugua kwa sababu ya hawa.
groaning for them. You see the men in the neighborhood.
Unaona wanaume katika majirani wako vile wanavyotenda,
See how they act. You see how they fight around.
wanavyopigana.
You see families how they break up.
Unaona familia ambao zinavunjika vunjika, zinaoachana achana.
Brother, I don't believe,
Siamini,
and that is my personal conviction, I don't believe a Christian family
na hii ni mimi, siamini familia ya Wakristo watengane, waachane.
would break. I don't believe it.
Siamini.
How would God and God separate?
Je, Mungu na Mungu wataachanaje?
Now leave alone divorce.
Acha kuhusu kuachana, kutengana, kuachana.
I think we have a very shallow.
Acha kutaraka.
I think we have a very shallow religion.
Tuna dini ambao inaelea tu juu
Very shallow.
ama haina kilindi.
We just got enough religion to make you miserable.
Tuna dini tu ya kukusumbua tu.
Because if you are redeemed,
Maana kama umekomboleka na mimi nimekomboleka,
and I am redeemed, what would separate us?
tutarakianaje?
If you have a spirit of God, and I have the spirit of God,
Kama una roho wa Mungu na nina roho wa Mungu,
what would separate us?
ni kitu gani tutarakisha?
This, anyway, I'm not a marriage expert,
Mimi si mshauri wa ndoa,
but brother, I believe that if you are saved
lakini ndugu, naamini kama wewe umeokolewa
and your husband is not saved,
na bwana yako hajaokolewa,
it is really hard. It's even hard, even that to separate.
hata hiyo ni ngumu sasa hata kuachana, kutarakiana.
If you are really saved
Kama kweli umeokoka
and your wife is not saved,
na mkeo hajaokoka,
it is still difficult to separate.
bado ni shida kuachana.
I'm not teaching a doctrine.
Si kwamba nimeleta funzo, nafundisha funzo.
I'm just expressing my conviction, and it's just mine.
Ni mimi, ni dhamiri yangu, ni kusikika kwangu, ni kujisikia mimi mwenyewe.
Because I believe that if you are a Christian woman
Mara naamini kama wewe ni Mkristo mwanamke ambaye ameokolewa, amekomboleka,
saved, redeemed, you would be like that woman the prophet said.
ungekuwa kama yule mwanamke ambaye nabii alisema.
Yeah.
Ndio.
Maana hujakomboleka, haujaokoka, bado mchoyo mkali.
You're not saved. You're still mean and selfish. Because there is nothing else that separates marriages. It is just being mean and selfish.
Maana hakuna kitu kingine chochote kinaloleta taraka na watu kuachana ni kwa sababu ya kujipenda,
Just being mean and very selfish. You are very selfish and very mean. See?
mchoyo
And everything is just about yourself and yourself and I don't know what.
na kila kitu ni mimi, ni mimi, ni mimi tu.
And there's no sacrifice for one another.
Hakuna kujitolea kwa mwingine,
See? There's no sacrifice for one another.
hakuna kujisadakisha kwa mtu na yule mwingine,
There is no watching over each other's soul.
hakuna kuichunga na kuifikiria na kuitunza nafsi ya yule mwenzako,
Brother, because imagine if you are taking care of your wife's soul
kwa sababu kama ungekuwa unailinda nafsi ya mkeo
or you are taking care of your husband's soul,
au unailinda nafsi ya bwanao,
you can't push them to those levels.
huwezi ukasukuma mpaka watake kukutarakia.
Because it is selfishness.
Lakini kwa sababu ya kujipenda,
And that is why you need redemption.
na hapo ndipo unahitaji ukombozi.
Yeah, we're very quiet there.
Hapo kuna unyamavu,
Yeah.
ndio,
Because people go to church,
kwa sababu watu huenda kanisani,
you get some shallow religion.
unapata dini ya kijuujuu tu,
You are not completely saved.
haujaokoka kabisa,
You are not completely delivered from your selfishness.
haujakomboleka kutoka uweke wewe mwenyewe ubinafsi wako.
There is no redemption spirit in you.
Hakuna roho amekomboleka kule ndani.
Hakuna roho wa ukombozi, you know?
There's no spirit of redemption.
Yeah. You know the spirit of redemption in you
Roho wa ukombozi ndani mwako hufikiria mwingine zaidi pa huyu, inamlilia huyu mwingine,
thinks about the other person, cries about the other person, groans about the other person,
inaugua kuhusu yeye mwingine mwenzako,
travails for the other person.
inaugua, ina utungu kwa mwenzako.
Oh, brother, let me ask you, if you are really a Christian and you are travailing for the lost souls out there,
Hebu nikuulizeni, kama Mkristo na una utungu wa roho nafsi zilizopotea kule, na bwanao je, mlio naye,
what about your husband? What about your wife?
na mkeo ambao mliye naye, na mwanao na binti yako,
What about your son or daughter? If there is a travail
kama kuna utungu na uchungu na kuugua kwa roho,
of soul, that's why I'm talking about the depth. That's why I'm talking about the depth of redemption.
ndiyo naongea juu ya kilindi cha ukombozi.
How deep is our religion? How deep
Je, dini yetu ina kilindi gani?
are we in God?
Je, tumo ndani yake Mungu kiasi gani, kwa kilindi gani?
Is it just this shallow here of some little dancing, some little singing, some little emotion
Juu ni hii ya juu juu, kuimba imba na kujisikia dada kidogo na hisia kidogo kidogo,
that ends with the service?
ambayo inaishia baada ya ibada.
Just some miserable religion that ends with the service.
Dini ya usumbufu inayodaranyauka baada ya ibada
It's not deep enough.
haina kilindi,
It doesn't go deep enough into the family.
haina kilindi kuingia ndani ya familia,
It doesn't go deep enough into the neighborhood.
haina kilindi ya kusambaa kwa jirani,
It doesn't go deep enough at the workplace.
haina kilindi cha kufikia mahali penu pa kazi, haina kilindi.
It's not deep enough. It's a very shallow, shallow religion.
Ni dini tu ya juu juu tu kwenye ngozi,
Yeah, just juju. Very shallow.
ya juu juu tu, just on the skin,
That is defeated by very weak demons.
ambao inakumbwa na bwagwa chini, na bwagwa chini na pepo aliye mdhaifu sana.
Inashindwa. Sometimes it's a religion that does not even need a demon to defeat.
Wakati mwingine ni dini ambao haitahitaji pepo ndio ataishinda.
No.
La,
It doesn't even need a demon. The demons don't have any work there.
haitahitaji pepo. Hapa kazi ile haitoshi pepo moja.
It's a religion just needs us maybe a Situation,
Ni pepo ambayo inahitaji tu hali tu,
just a situation at home, just a situation at home.
hali kidogo tu, hali ndogo tu nyumbani,
Because like a situation like maybe lack of money.
pengine upungufu wa pesa.
You know, lack of money is not a demon, isn't it?
Kukosa pesa si pepo.
Isn't it? Is lack of money a demon?
La, kwa nini pepo? Kuwa pepo pesa zimepunguka ni pepo? La, hiyo si pepo.
Is lack of money a demon?
Je, kukosa pesa ni pepo? La,
Isn't it?
si pepo.
But have families, believers, families separated because of lack of money?
Je, lakini familia za waamini zimetengana kwa sababu ya upungufu wa pesa?
Huh.
Ndio.
So you have a religion that is shallower than demons.
Kwa hivyo hiyo dini haina kilindi, haihitaji pepo waangamize,
You have a religion that doesn't need demons to destroy. Just because he came home without money,
kwa sababu amerejea nyumbani hana pesa.
now he is not a brother.
Sasa huyu si ndugu, huyu ni mwanaume gani?
He's not a man. Shallow.
Ya chini tu.
Very shallow. I know of a sister. In fact, not one. I can even remember another one now.
Naweza kumbuka na moja na hata na mwingine.
I remember they were our neighbors.
Walikuwa ni jirani wetu.
Maybe my wife can remember.
Pengine mke wangu ataweza kumkumbuka.
They were our neighbors.
Walikuwa ni jirani zetu.
When the brother comes home
Ndugu akija nyumbani
with a paper bag from Uchumi
ameleta kifurushi toka Uchumi
and good money from the business.
na pesa nzuri kutoka biashara yake.
Oh, brother, what a home.
Ndugu, familia nzuri sana, makao mazuri.
What a home.
Makao mazuri, nyumba nzuri sana, familia nzuri.
Everything is nice.
Kila kitu ni kizuri.
You get there, you are welcomed.
Ukienda kule unakaribishwa,
You know, and it's just a brother. And she will not even call him Baba so and so.
hata mwita baba fulani.
It was brother. You know, brother has come.
Ndugu amekuja.
Brother is home.
Ndugu yuko nyumbani.
Brother is resting.
Ndugu anapumzika leo.
He came last night tired.
Unajua alikuja jana,
Tired.
amechoka jana, leo amepumzika ndugu.
His brother, depending on what kind of a paper bag.
Yeye ni ndugu. Inategemea kifurushi dede kile alileta kiasi gani.
See, they went on like that.
Wakaendelea, wakaendelea.
When he is not, he didn't come with anything.
Wakati amekuja hana kitu.
He is not just brother. He's not now brother.
Si ndugu sasa,
He is Maina.
ni Maina.
I'm using Brother Maina's name.
Natumia sasa jina lake Maina amekuja.
Now he is Maina. Yeah, Maina.
Maina alikuja jana.
Yeah, I heard like he came very late. I was asleep.
Nisikia kana kwamba alikuja, nimelala, nilikuwa nimelala, nisikia kama alikuja.
Yeah, Maina.
Maina alikuja, nasikia alikuja.
But when Maina comes with a paper bag,
Lakini dada akija na kile furushi dede fulani,
they would even send a kid home to my house. Go tell Brother Kamau, brother is here.
watamtuma hata na mtoto, nenda mwambie dada ndugu Kamau, ndugu amerudi, aje amsalimie ndugu.
Yeah. To come and greet the brother. Shallow religion, shallow.
Dini anyepesi sana, haina kilindi. Si dada kahama,
Yeah.
kamwacha,
He left him. She left him.
akamwacha, akamwacha.
See, you can't tell me that was a believer's home.
Huwezi ukaniambia hiyo ilikuwa familia ya waamini. La.
And don't think it was a small thing.
Na usifikiri kwa kitu kidogo.
They had, I think, 9 or 10 children.
Walikuwa na watoto 9 au 10.
Yeah.
Ndio.
But just because you got broke,
Kwa sababu alifisika kipesa.
some of you young people here with ideas about, I don't know, getting a job, what, marrying, I don't know who has a job or who doesn't what, or having who, someone who is stable, someone who is what.
Nyinyi wengine mawazo hayo ambayo mnafikiri kwamba mtu ana pesa, uoe mtu ambaye ana kitu, huyu alikuwa nacho.
All that. That was a very rich man. He had money. Huh. Those marriages of yours, those modern marriages of yours around here that you are basing on money, woe unto you.
Hii kuona huku tunategemea kwamba ana nini, ana kitu gani.
You are getting married to money and not to a person. Eh?
Utaolewa na pesa, sio mtu.
You are getting married to a position.
Utakuwa unaenda kuolewa na hali na cheo fulani.
Eh? Eh? He's an accountant.
Yeye ni mtu wa hesabu, yeye ni engineer, yeye ni daktari, yeye ni wakili, yeye ni mwalimu.
He's an engineer. He's a doctor. He's a lawyer. He's a teacher. You're being married to a profession.
Ni hapa unaolewa na kazi yake.
Huh? And she has a good position at her place of work.
Yeye ana mahali pazuri, cheo chake huyu dada ni kizuri pale kwao kazini.
I thought you wanted a wife.
Si ulikuwa unatafuta mwanamke? Si ulikuwa unatafuta mke? Si ni mke ulikuwa unataka?
See, nilifikia ulikuwa unataka mke.
I thought you wanted a married a wife.
Anyway, it's your lives.
Ni maisha yenu.
But how deep is your religion, brother?
Lakini je, dini yako ina kilindi gani?
How deep? How deep is your religion? How deep is how deep into redemption are you?
Je, ina kilindi gani? Je, uko ndani ya kilindi gani katika ukombozi?
How deep?
Una kilindi gani?
How deep is your redemption?
Je, ukombozi wako una kilindi gani?
See? Just shallow here and just shallow, just got excited here a little bit, and then
Je, ni hapa hapa juu kuchangamka?
no depth.
Hakuna vilindi, hakuna mizizi.
It's not, you're not seeking the deep things of redemption.
Hautafuti mambo ya kilindi ya ukombozi.
See, we can part ways anytime.
Na tunaweza kuachana wakati wowote eti,
We can break brotherhood anytime.
au ndugu wetu utaweza kuvunjika wakati wowote,
We can break fellowship anytime.
ushirika wetu utaweza kuvunja wakati wowote kwa sababu zozote.
See? You are not a brother just anytime.
Hautakuwa ndugu wakati wowote, kitambo kidogo wewe si ndugu tena.
Sometimes you come here, do things, and you behave like, it's like we shall not be brothers again.
Wakati mwingine tunafanyiana mambo kana kwamba hautakuwa ndugu tena.
How deep is our religion, people?
Je, dini yetu ina kilindi gani?
How deep?
Ukristo wetu una kilindi gani?
Do you see your brother as one you'll be with eternally?
Je, ndugu yako unamuona kana kwamba kweli utakuwa naye milele?
Do you see the blood of Jesus flowing over his soul?
Je, unaona upendo wa dada wa Mungu ukifurika nafsi yake?
Do you see Jesus groaning for him
Je, unamwona Yesu vile anavyougua kwa sababu ya ndugu yake huyu
in Gethsemane?
kada pale Getsemane?
Do you see Jesus
Je, wamwona Yesu
dropping, sweating blood?
akitoka jasho ya damu?
See, do you see Jesus sweating blood for him?
Je, wamwona Yesu akidondoka damu kwa ajili ya ndugu huyo?
Do you see Jesus sweating blood for her?
Unaona Yesu akitoka damu kwa ajili ya dada huyo?
Do you see Jesus on the cross for him?
Je, unaona Yesu Kristo pale msalabani kwa ajili ya ndugu huyo?
Do you see Calvary being formed?
Je, unaona Calvary ilijengwa, ilitengenezwa kwa ati na Calvary iliumbika kwa sababu yake?
Do you see Calvary being formed? See? Do you see Calvary being formed, brother?
Je, waona Calvary ikitengezwa?
See? And Calvary being formed for that person.
Na Calvary ni kwa ajili ya huyu mtu.
And you see Calvary being formed for that brother.
Je, unaona Calvary ikitengezwa kwa sababu ya ndugu huyo
See? And you see angels.
na kuona malaika?
You see angels and the whole of the heavens.
Je, waona mbingu yote na malaika
See? And you see the patriarchs.
na wazee wale wa zamani na manabii?
And you see the prophets. And you see the righteous men.
Je, waona watu walio wenye haki?
Are you able to break into the other realm?
Je, unaweza kuvunja kuingia upeo ule wa juu
See? And see the atmosphere of Calvary being formed.
na kuona Kalvari ikitengezwa
And know that it is being formed for this brother.
kwa ajili ya huyu ndugu na kwa ajili ya huyu dada?
It is being formed for this sister. It is being formed for that man. It's being formed for that woman.
Imetengezwa kwa ajili ya mwanamke huyu, kwa ajili ya mwanaume huyu.
And how do you see Calvary being formed?
Je, utaona Kalvari ulimbwa namna gani
And then dare despise anybody.
halafu umdharau mtu yeyote?
You need a visit
Unahitaji kutembea tena, kusafiri tena pale Kalvari.
to Calvary. You need a visit to Calvary.
Unahitaji usafiri mwingine pale Kalvari.
You need another touch of redemption.
Unahitaji uguzo mwingine wa ukombozi.
You need another touch
Unahitaji uguzo mwingine wa kutoka pale Kalvari,
from Calvary to make your religion go a little bit deeper.
angao dini yako ikolee zaidi,
A little bit deeper.
Ikolee zaidi.
You don't just come here for the service.
Hauji tu kwa ajili ya ibada, ati kwa sababu hapa ndipo sisi twaja na kuna watu unafahamiana nao hapa, lakini waja kwenye ibada
See, because we come here and you have people you associate with here. But brother, you come into the service with Calvary on your mind.
ukiwa na Kalvari unaikumbuka.
You can see the great corridors of eternity.
Unaweza kuona katika njia za zile za umilele.
See? You can see God forming Calvary.
Ukaona Mungu akiumba Kalvari,
You can see Adam coming here
na unaona Adamu akiteremka hapa
and getting deceived by through Eve.
anadanganyika kupitia Hawa,
You can see God sending them away.
na unaona Mungu akiwafukuza,
And you can get right into the heart of God
na utaweza kuingia ndani ya moyo wa Mungu
and get the same feeling God had.
na usikie vile Mungu alikuwa akisikia.
See them walk out of the garden.
Ukiona Mungu alipoona wametoka shambani,
Unless you can get such depth of religion,
alafu umepata kilindi cha dini,
unless you can get to such depth,
kama hutaingia katika kilindi cha aina hiyo.
even saving the lost is not anything to you.
Kwa hivyo kuokoa waliopotea si kitu kwako.
Somebody getting saved is not anything to you.
Kwa mtu kuokoka kwako si kama kwamba ni kitu, ni kawaida.
Yeah, it's just normal. Just like you came.
Ni kama hata wewe vile ulivyokuja tu.
When you hear somebody fall,
Ukisikia kama mtu ameanguka, hii ni kawaida.
that's normal. Yeah, people are falling every day.
Watu huangukaga siku hizi.
People fall, people are believers are really falling, falling, falling.
Si watu waamini siku hizi wanaanguka. Waamini wanaanguka anguka siku hizi.
Believers fall. These days, churches are.
Waanguka. Kanisa ibada ni
It's not anything you groan for.
kwamba haina uchungu kwako.
Yeah.
La.
It's not painful.
Haikuumi.
How do you think Jesus feels
Yesu anasikiaje
when everybody gets in the wrong?
wakati wa kila watu wanaingia kwenye makosa?
How do you think Jesus feels?
Yesu husikiaje?
How do you think the angels feel when they have to see you do that?
Je, nao malaika husikiaje wanapokuona ukifanya hivyo?
The depth of redemption.
Kilindi cha ukombozi.
Depth of redemption. I don't know.
Kilindi cha ukombozi.
I don't know how deep is your religion.
Sijui dini yako ina kilindi gani,
I don't know how deep is your salvation.
wala wokovu wako una kilindi gani.
I don't know what you see.
Sijui unaona nini,
See, I don't know.
sijui.
Or you're just unconscious.
Au je, ni kwamba dhamiri yako ikoje, au hauna utambuzi?
Now what Adam was in God,
Kile Adamu alichokuwa ndani ya Mungu,
Christ has redeemed us back to that.
Kristo ametukomboa kurudishwa pale.
Now a redeemer.
Yeye mkombozi wetu.
To redeem anything
Kukomboa chochote
is to bring it back to its original origin again.
ni kukirejesha mahali kilikuwa pale mwanzoni.
To redeem anything
Kukomboa chochote
is to bring it back to its origin again.
ni kukirejesha mahali pake pa asili.
And Adam never had to be sick.
Na Adamu hakuwa awe mgonjwa, hakuwa afe, hakuwa ajali, hakuwa na mshtuko wa moyo, hakuwa na uoga.
He never had to die. He never had to worry. He never had a heartache. He never had a fear. He just climbed up in the arms of the Father,
Alikaa mikononi mwa Baba,
and just like a child, everything was his, and whatever he asked, why, he just got it.
na kama mtoto kila kitu ilikuwa ni chake, na chochote alicho nacho Mungu alimpa. Chochote alichouliza Mungu alimpa.
See? But now one man fell, he lost this.
Wakati mwanadamu alianguka alipoteza hiyo.
Now, did you ever stop to think
Je, ushawaza
what Christ redeemed us for?
Kristo alitukomboa kwa sababu gani?
He gave us everlasting life,
Alitupa uzima wa milele,
brought us back to the eternal fellowship and relationship to God,
akaturudisha katika uhusiano wa milele na Mungu,
to restore us back
kuturejesha
to all that Adam lost,
kwa yote ambao Adamu alipoteza,
To bring us back to the eternal fellowship
Kuturisha tena katika umilele
and relationship to God,
na ufahamiano, uhusiano na Mungu,
to be his sons and daughters again,
kuwa wana na binti zake tena,
be his sons and daughters again.
tuwe binti na wana wake tena.
But instead of being sons and daughters,
Lakini badala ya kuwa wana na binti,
now we are members of certain groups.
sasa tu washirika wa makundi fulani fulani.
You are a member of the Word group.
Mimi ni wa kule kwa neno,
You are a member of the Revival group.
mimi ni wa kundi lile la ufufio,
You are a member of the Thunder group.
mimi ni wa kundi lile la ngurumo,
You are a member of the High Calling group.
mimi mshiriki wa mwito wa juu,
You are a member of the Polygamy group.
mimi ni wa mwito wa kuoa wengi.
Yeah.
Ndio hivi ndivyo watu walio leo.
That is what people are today. And that's why they are only able to associate with the people of their group.
Wengine ndio sababu wa uhusiano wao ni wa kundi lao tu.
But if it was like Jesus,
Lakini kama ingekuwa kama Yesu,
Jesus associated with everybody.
Yesu alijihusisha na kila mtu.
When he went to the Pharisees, he was something good to the Pharisees.
Alipokwenda kwa Wafarisayo, akawa mzuri kwa Wafarisayo.
He would heal their sick,
Aliwaponyea wagonjwa, akawafufulia wafu wao,
raise their dead, give them wine in their weddings,
akawapa divai katika harusi yao, maana alikuwa mkombozi.
because he was a redeemer. See? But you just know your own.
Lakini wewe unajua watu wenu tu, wa kundi lenu tu, wewe ukashiriki na wengine.
You can't even fellowship with other people. You are so indoctrinated.
Umeingizwa dini ndani ya mawazo yako,
Yeah. It's unfortunate.
ni hasara.
The prophet said, they come the first time,
Nabii akasema wanakuja mara ya kwanza wana uhalisi, lakini baada ya muda kidogo
they have reality. But after some time, they take on a certain tag.
wanakuwa neno jina fulani, wanakuwa ni Wabatisti, Wamethodi na Wapareseni na Wakatoliki, si Wakristo tena.
They become Baptist or Methodist or Presbyterian or Catholic. They are no longer Christian. I think that is now where we are now.
Na hapo ndipo tupo sasa,
We are no longer sons and daughters.
si binti na wana wa Mungu.
We are either word or revival or
Sisi tu wa neno, wa revival, wa ufufio
thunder.
au wa ngurumo.
And you just hear when the thunder people talk.
Na unasikia tu watu wa ngurumo wakinena tu.
They are the only ones.
Hapa ni hawa tu, ni sisi tu hapa.
You listen to the word people talking.
Je, unasikiza watu wa neno wakinena?
They are the only ones.
Ni hawa tu.
And they refer to everybody else
Na kila mtu mwingine,
as these small churches in town.
hizi makanisa ndogo ndogo hapa mjini.
And the thunder people, they are the eagles.
Na wangurumo ni wale ndio tai, na wengine wote
And the rest of the people, they are hawks or chicken.
na hawa na ni kuku wa mwewe.
See those kind of arrogances.
Unaona viburi kama hivyo.
That can't be sons and daughters.
Hii haiwezi kuwa na ndio wana na binti.
We saw one son. We saw one son
Tuliona mwana mmoja siku zetu, yeye jina lake ni William Branham, na kwake kila mtu alikuwa ni ndugu,
in our day. His name was William Branham. And to him, everybody was a brother. No matter what kind of a tag they put on,
hata wawe wana jina la gani, kila mmoja alikuwa ni ndugu, kila mtu alikuwa ni rafiki.
everybody was a brother. Everybody was a friend. And his son told us
Na mwanawe akatuambia
there's one thing he was never able to distinguish.
kuna kitu kimoja ambao hakuweza kubainisha.
He was never able to tell between his friends
Hakuwa aweza kubainisha hawa ndio marafiki zao au hawa ndio maadui wao, kwa sababu
or his enemies. Because he loved them all the same.
wote waliwapenda kwa upendo mmoja.
You couldn't know the difference.
Ungejua utofauti.
I was reading, I don't know whether I read it here. I was reading when they had the argument with Reverend Best. When they had that argument with Reverend Best, you And Reverend Best said all kinds of mean things.
Na ndugu Best akasema mambo makali mabaya kwake kuhusu.
The first time he comes, he says,
Na mara ya kwanza akija alisema,
my brother, Reverend Best,
ndugu yangu Reverend Best,
the first thing is,
ya kwanza
I forgive you.
na msamehe.
And then he says, and I don't want anybody to have any hard feelings
Alafu anasema na sitaki mtu yoyote asikie vibaya
towards Brother Best, because he has a right to his ideas.
kuhusu ndugu Best, kwa sababu yeye ana haki ya mawazo yake.
Yeah, he is an American.
Ndiyo, yeye ni Mwamerika na Yesu alimkufia, na tena mama yake anampenda kama vile mama yangu ananipenda.
And Jesus died for him. And again, his mother loves him like my mother loves me.
Mama yake anampenda kama ananipenda mamangu.
Hey, brother, if you can't love me for anything else,
Kama huwezi ukanipenda kwa sababu ya jambo lingine yote,
then love me because my mother loves me like your mother loves you.
basi unipende kama vile mamako anakupenda, mamangu ananipenda nami.
If the love of Christ is not strong enough in you,
Kama upendo wa Kristo hautoshi kwako,
then you can love that person because that person, his mother loves him.
basi mpende kwa sababu hiyo anapendeka na mamake kama vile mamako anakupenda, kama vile mamako anavyokupenda.
Yeah, just like your mother loves you. Like everybody says in this today that my mother is the best in the world. My mother is the, yeah.
Na kila mtu anasema mamangu ndiye mama mzuri sana ulimwenguni,
My mother is the best. I have the best mother, I have the best father.
mimi na baba aliye mzuri sana ulimwengu.
Yeah, know that his best mother in the world, his mother,
Sorry. Aliye mzuri sana mamake, maana anampenda.
see, loves them so much. Then love them for that.
Basi wapende tu na wewe, wapende tu kwa hilo wazo tu,
Just love them for that idea alone. Just that their mother loves them.
kwa kipimo hicho tu kwamba mamake anampenda.
If you would love them because their mother loves them,
Kama ungewapenda kwa sababu mama anawapenda,
then how much more do you think you would love them
je, ungewapenda kipindi gani, kiasi gani
to think that Jesus loves them
unapofikiri kwamba Yesu anawapenda, sio mamake sasa,
and even died for them?
na hata Yesu akawafia?
And you see Calvary being formed.
Na uone Kalvari iliumbwa, ilitengezwa kwa ajili ya hiyo ya huyo.
How deep is your religion today?
Je, dini yako ina kilindi gani?
How deep is your salvation today?
Wokovu wako una kilindi gani?
How deep is your church going today?
Je, kanisa lako linaingia katika kilindi gani?
See? Now, if I may ask,
Kama nikikuuliza,
just a few months,
miezi michache iliyopita,
if we got separated along political lines,
kama tungetengwa kwa ajili ya siasa,
what would you be doing now today?
leo ungefanyaje basi?
After Baba doing what he did.
Baada ya baba kufanya alivyofanya juzi.
You see those things that come around here and people get separated.
Unaona mambo yanayotupitia, watu wanatengana, watu wanashika siasa ngumu za
And people take hard lines. You know, we from the Western and I don't know from where we are.
ati sisi wa magharibi, sisi wa kusini.
I think you would be feeling very foolish today.
Leo ungejisikia mjinga.
Yeah.
Ndiyo,
You'd be feeling very foolish today.
ungejisikia kweli ulikuwa mjinga.
Imagine you changed your Safaricom line.
Hebu fikiria ati uliacha Safaricom line yako ukaiacha,
Imagine you changed your Safaricom line.
ati ulibadilisha line yako,
Now, I think you'll be feeling very foolish today.
ungejisikia kweli kwamba ulikuwa mjinga vipi?
Let's have a religion that goes beyond this foolishness.
Na tuwe na dini ambayo inapita kilindi hicho.
Yeah. So are you now going to look for your Safaricom line again?
Je, sasa ungekwenda kutafuta?
Let's go beyond. Let's be Christians, brother.
Tuwe wa Kristo,
Be a son, be a daughter.
uwe mwana, uwe binti.
Because in all the times that we have read about Jesus,
Katika mahali pote ambapo tumesoma kuhusu Yesu,
we never found Jesus anywhere commenting about the Herod and things.
haungesikia mahali popote Yesu akimwongea Herode na wengine, la,
We never. Oh, Peter and the rest of them, they never. They never.
au Petro.
And there were politics in that time.
Na si kwamba hapakuwa na siasa siku hizo.
They only asked Jesus that question one day.
Walimuuliza swali moja tu Yesu, hiyo mara moja Yesu swali wakamuuliza,
And they asked him, Is this the time
Je, huu ndio
that now you shall restore the kingdom?
ambao utarejesha ufalme?
Jesus never even gave it much thought.
Yesu hata hakufikiria sana, akawauliza,
He told them, it is not in your, I don't know, to know the times and the seasons that the Father has.
akawaambia, haimo mwenu kujua wakati na nyakati za Baba, ni Baba tu alinazo.
How deep is our religion? How deep?
Je, nao dini yetu ina kilindi gani?
How deep? How deep is our salvation?
Wokovu wetu umetuingia kiasi gani?
How far, how deep do we get into God?
Je, twaingia kilindi gani ndani yake Mungu?
Or is this something shallow
Je, au ni kitu cha juu juu tu?
that if you are a wife,
Kama mkeo
you are ready to leave the husband because they don't have money?
ati bwana unataka kumwacha bwanao kwa sababu hana pesa.
See, we saw another sister somewhere.
Tuliona dada mwingine mahali fulani
She despised her husband so much
alimchukia bwana, alimdharau bwanaye sana
just because he didn't have money.
kwa sababu hakuwa na pesa.
It was so serious.
Ilikuwa chuki na madharau makubwa sana.
If she got home,
Kama angefika nyumbani, kama ndugu yuko nyumbani
if the brother was at home, and maybe the daughters have given him food,
na binti zake wamempa chakula,
and the sister comes in
na dada aingie
and find him with that plate of food,
amkute ana chakula hapo mezani,
she will take it away.
atachukua hiyo chakula aitoe hayo.
Said, you're eating food here, thinking, where did it come from?
Sasa unakula chakula hapo unafikiri kilitoka wapi?
Yet when we go for fellowship,
Ila tukienda ushirika,
I'm telling you, nobody weeps like that sister.
hakuna aliyekuwa kilia sana kuliko yule dada.
How deep is your religion?
Je, dini yako ina kilindi gani?
Those are things my wife can tell you we have witnessed.
Haya ni mambo ambayo mke wangu anaweza kuambia tuliyaona, tulishuhudia.
And we would sit in meetings in night in nights, no solution.
Na tungekaa katika mikutano usiku na usiku mwingine, na tungepata jawabu.
That is what I mean. What kind of salvation is in these people?
Je, kwani wokovu ulio ndani ya hawa watu ni wokovu gani?
Wouldn't you have that kind of a woman who tell her husband, anyway, let me stop there.
Je, Takomea pale.
I hear the Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray, and find in me thine only hope. Jesus paid it all, all to him I owe. See, I left a crimson stain. He washed it white as snow. Lord, now indeed I find thy power and thine alone can change the leper's spots. Oh, and melt the heart of stone. Jesus paid it all. All to him I owe. See, I left a crimson stain. He washed
it white as snow.
Oh, since nothing good I heard,
whereby the grace to claim,
I walk In the blood of Calvary's Lamb. Jesus paid it all. All to him I owe. Sin I left crimson stain. He washed it white as snow. Oh, I hear the Savior say, thy strength needed is more. Child of weakness, walk and pray, and find in me thine all in all. Oh, Jesus, oh, oh, to him I owe. Sin I left crimson stain, he washed it white as snow. Oh Lord, now indeed I find that thy power alone can change the leper's soul and melt the heart of stone. Jesus paid it all. All to him I owe. Sin I left crimson stain, he washed it
white as snow.
Oh, since nothing could I oh, there bound His grace to claim, I wash my garments, oh, in the blood of Calvary's. How many can sing with that today?
Tunaweza kusema hivyo.
Oh, oh, to him I owe. Sin I left crimson stain, he washed it white. I don't know how many can sing this
Sijui wangapi wataweza kuimba hivi
and mean it with all their hearts.
na kumaanisha katika moyo wote.
Since nothing could ever
Nothing good I have, whereby
whereby thy grace
to claim,
I wash my garment
wash my garments white
in the blood of Calvary's Lamb. Jesus paid
paid it all.
All to him I owe. See, I left a crimson stain. He washed it white as snow. Jesus paid it all. Oh, to him I owe. Sin I left crimson stain. He washed it white. Oh, yes, care for me.
Side which flew me of sin that I cure, save from wrath and make me pure. Tears forever flow to my sin, not at all is for sin, but not at all. Thou my sin and thou alone.
And oh, in my
In my hand a prize I bring, simply to thy cross I cling.
no prize I bring, Lord, simply to thy cross I cling. Now while I draw this fleeting breath, when
Grow this fleeting breath, when my eyes shall see
shall close in death, when I rise to worlds unknown, and behold thee on thy throne, thou Rock of Ages, won't you cleft for me?
when to earth for me, let me hide myself in thee.
Myself mwamba wenye imara,
How many would want to say, Lord, I want to get
Sema Bwana,
kwako
a deeper religion than I have,
nataka dini ya kilindi zaidi,
nitajificha,
a deeper spirit.
maji hayo na damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilia na kudhi hayaishi makosa.
roho wa kilindi.
Yesu ndiwe wa kuokoa, mimi sina cha mkononi, Baba naja msalabani, nilitubu nivike sijafaa na nikungojapo chini na kwenda kaburini na nipapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe
Oh,
Amani
mwako
wewe.
Our Heavenly Father, how we thank you,
Baba wetu wa mbinguni, nakushukuru kwa kuabudu Bwana,
how we worship you, how we surrender ourselves to you.
vile tunavyojileta mbele yako kujikabidhi Bwana, tukikiri kwako, tunataka kukiri kwako Bwana
Lord Jesus, confessing to you. We want to confess to you, Lord, that we have been so unconscious.
kwamba hatujapata na ufahamu,
Our religion has been so shallow.
dini yetu imekuwa si ya kilindi,
Our experience has been so shaky
ujazi wetu umekuwa si wa kilindi,
that just anything that comes along the way,
kwamba chochote ambacho taja kwa Yetu
It takes us off your line, Lord.
kinatuondoa katika mpango wako.
Oh, Lord Jesus, help us, Father.
Bwana Yesu, tusaidie Bwana,
Send your mercies upon us.
tusukumie rehema zako,
Send your mercies to us this morning.
tuma rehema yako kwetu, tutumie neema yako, tutumie Roho wako asubuhi hii, atukomboe nafsi zetu, tubadilishe mioyo yetu, tukomboe mioyo yetu, ikomboe nafsi zetu, ikomboe utu wetu,
Send your grace to us this morning. Send your Holy Spirit to us this morning to deliver our souls, to change our hearts, to redeem our hearts, to redeem our spirits, to redeem our beings, that we may be children of God,
ili tuwe wana wa Mungu,
that we may be changed, transformed
tubadilike, tuwaliobadilika
into the image of the Son of God.
kuwa katika nafsi na sura ya mwana wa Mungu.
Oh, walking after your own ways,
Watu wanaotembea katika njia zako, watu watakaotafuta njia zako, tukiongozwa na Roho yako, watu waliojaa wema wa Mungu, watu waliojaa upendo wa Mungu, watu waliojaa neema ya Mungu,
walking after your word, led by the Spirit, filled with God's goodness, filled with God's love, filled with God's grace, filled of the travail of soul,
watu waliojaa na utungu wa nafsi kulilia nafsi, watu waliojaa na ukarimu na utauwa
filled of kindness and godliness and everything that is right,
na chochote kilio sahihi,
trying to get somebody to come to Christ,
tukijaribu kumtafuta mtu aije kwa Kristo,
trying to save somebody from the flames of hell,
tukijaribu kuwaokoa marafiki na kutoka jehanamu, watu wanaoongea katika upendo, wanaoongea katika umoja, katika unyenyekevu.
speaking in love, speaking in harmony, speaking in humility. Oh, Lord Jesus, send the Spirit of Jesus upon us.
Bwana Yesu, tutumie Roho wa Yesu juu yetu,
Send the Spirit of Christ upon us.
Roho wa Kristo juu yetu,
Send the Spirit of redemption upon us.
tuma Roho wa ukombozi juu yetu,
Send the Spirit of salvation upon us.
tuma Roho wa wokovu juu yetu,
Lord, that you make us different.
ili tuongee tofauti,
That you make us meek and loving.
itakaotufanya wanyenyekevu na watu walio upendo, watu wanyenyekevu na sio na kiburi,
That you make us meek and humble. That you make us harmless as doves.
itakao fanya watu sio wakali na wabaya kama jua huwa,
Oh, with a desire to follow you.
na watu walio na upendo wa kukutafuta wewe, watu walio na nataka ya kutumikia, watu walio na haja ya kusambaza upendo wa Mungu
With a desire to serve you. With a desire to share the love of Christ to this dying world.
kwa huu ulimwengu unaokufa.
Help us, Lord.
Tusaidie Bwana, utusamehe, takaze, utusafi mara nyingine tena.
Forgive us, Lord. Cleanse us, Lord. Wash us, Lord. One more time. Lord, send the cleansing power.
Bwana, tuma nguvu za utakaso,
Send the delivering power.
tuma dada nguvu za ukombozi, tuma dada nguvu za kutuhuisha tena,
Send the quickening power, Lord. Send the love of the Holy Spirit upon us,
tuma upendo wa Roho wa Mungu juu yetu, ili ijaze mioyo yetu, ijaze nafsi zetu, ijaze utu wetu, ili yoyote anayekutana naye, yeyote anayetaka
that it will fill our hearts, fill our souls, fill our beings, that whoever we meet, whoever comes in contact with us, will get into contact with the love of Jesus
kukubalia, atapata upendo wa Mungu na neema ya wokovu wa msalaba.
and the saving grace of the cross. Oh, help us, Lord.
Tusaidie Bwana, twajikabidhi kwako, nafsi yetu twakukabidhi, ufanye kazi juu yetu, ututumie Roho wako.
We surrender ourselves to you. We surrender our hearts to you. Work on us, Lord. Send the Spirit upon us. Oh, Lord Jesus,
Bwana Yesu,
have thine own way.
uwe na njia yako, uwe na njia yako Bwana,
Have thine own way, Lord. We are your children.
tu wanao.
You have the power, Lord.
Una nguvu juu yetu,
You have the authority, Lord Jesus.
una mamlaka juu yetu, utaweza kutuumba upya.
You can mold us. Help us be willing.
Tusaidie kupenda, tusaidie kujitiisha,
Help us submit. Help us submit to you,
tusaidie kujiitisha kwako, ili utuumbe upya, ili utufanye
that you can mold us, that you can make us. Oh, that whenever people sojourn with us,
wote watakaosafiri nasi katika nyumbani mwetu, mahali petu pa kazi, katika ujirani wetu,
in our homes, in our places of work, in our neighborhood, they can experience Christ.
wapate kumjua Kristo, kumsikia Kristo, wapate kumuonja Yesu.
They can have a taste of Jesus Christ.
Lord, that they may find salvation.
Bwana, ili wapate wokovu.
Help us, Lord.
Tusaidie Bwana, turehemu kwa mahali ambapo tumeanguka na mahali ambapo tumekuaibisha.
Be merciful to us for where we have failed and we have let you down. Be gracious, Lord.
Uwe na rehema kwetu,
Be merciful to us.
uwe na rehema kwetu, utufufue tena, utusafi tena, ututakaze tena,
Revive us. Revive us again. Wash us again. Cleanse us again. And make us your real children, Lord.
tuwe wanao halisi waliojaa na upendo wa Kristo na neema ya Kristo,
Full of love of Christ and the grace of God. And salvation is on our lips,
na wokovu ukae midomoni mwetu, tukidadakiri kwa watu wengine na kuwaleta wengine kwa Kristo popote tulipo.
testifying to other people, bringing other people to Christ, that wherever we are, let not politics be on our lips.
Isiwe kwamba midomoni mwetu tuna siasa
Let not the things of the world be on our lips.
na mambo ya kilimwengu isiwe ndiyo yaliyo mdomoni mwetu,
Let not our businesses be on our lips.
na biashara yetu isiwe ndiyo tunayoitaja tunaitamka,
Let not our jobs be on our lips.
kazi zetu isiwe ndiyo midomoni mwetu,
Let not our achievements be on our lips.
na yale tunaweza kuyapata isiwe ndiyo yaliyo mdomoni mwetu,
But may it be like that song
na iwe kama ule wimbo walio mwimbaji alisema,
the singer said, with a song on my heart
nikiwa na wimbo moyoni mwangu
and a song on my lips,
na wimbo mdomoni mwangu,
that my sins have been taken away.
kwamba dhambi zangu zimeondolewa.
Lord, help us.
Bwana tusaidie, Bwana uturehemu, uwe wa neema kwetu, ili kutoka leo
Lord, be merciful to us. Be gracious to us. That from now on, we shall desire, we shall endeavor
tutatamani, tutafanya bidii
to project Christ to this world.
kumwonyesha Kristo kwa ulimwengu huu.
That we shall stay in your presence,
Tutakaa ili tukae uweponi mwako, tukijitiisha na tukijitoa,
submitting ourselves, surrendering ourselves, getting out of the way,
tukiondoka tusiwe pingamizi,
that Christ will take preeminence.
ili Kristo aonekane wa kwanza.
Oh, help us, Lord.
Tusaidie Bwana, tunajikabidhi kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
We surrender ourselves to you in Jesus Christ's name. Amen.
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 Amen. Coming home, coming home
Lord, I'm coming home.
to Rome. Open wide thine arms of love, Lord, I feel like I would like to pray with Brother Marion
Kama ningependa kuomba Marion
and Esther
na Esther
as they get ready for baptism.
wanapojitayarisha kwa ubatizo,
Coming home,
And any other person
na mtu mwingine yeyote
would feel like, Lord, touch my heart,
coming
ambaye kusema Bwana, guza moyo wangu,
evermore to
touch my life,
guza maisha yangu, badilisha moyo wangu.
change my heart, Lord.
won't you open
And
Right arms of love,
I of love, Lord,
Lord, I'm coming home.
oh, my heart is sick.
heart is my soul is song. Oh, now
Coming home,
Oh Lord, I'm coming
coming home,
home.
ever more to roam,
More to roam. Won't you open wide thine arms of love?
open wide thine arms of love.
Oh Lord, I'm coming
Lord, I'm coming home.
home. My only hope, my
The hope, my only plea, and now I'm coming
now I'm coming
home.
home.
That Jesus died and died for me.
That Jesus and that he died for me. Oh Lord, I'm coming home.
Lord, I'm coming home.
Oh, I'm coming home, coming home.
Coming home. Coming.
Oh, never more to roam. Won't you open wide thine arms of love? Lord, I'm coming home.
Our gracious, loving Heavenly Father,
Baba wetu pendaye wa mbinguni,
how we thank you, Lord Jesus,
twakushukuru sana Bwana
that we have a chance to come home.
kwamba tuna nafasi ya kurudi nyumbani,
We have a chance to be restored.
tuna nafasi ya kurejeshwa tena,
We have a chance to be renewed.
tuna nafasi ya kufanywa uhuru tena,
We have a chance to be quickened
tuna nafasi ya kupokelewa tena
and be made lively stones in Christ Jesus.
na kufanywa nafsi zilizo hai katika Yesu.
Lord, we thank you.
Bwana, twakushukuru, twatukuza jina lako,
Lord, we magnify your name. Lord, we want to surrender our hearts.
twataka kujikabidhi mioyo yetu,
And we thank you especially for our brother Marion
na hasa kwa ndugu yetu Marion
for getting to the place
kwa kuingia pale
to make a decision for you,
pa kukata kauli kwako,
to make a decision for Christ,
kukata kauli kwa Kristo,
make a decision for the kingdom,
kukata kauli kwa ajili ya ufalme,
make a decision for the name of Jesus,
kukata kauli kwa jina la Yesu,
to forsake his ways and accept your ways, to accept his understanding
kuacha njia zake na kukubali zako, kuacha uelewa kwake na kutafuta hekima yako.
and seek your wisdom. We thank you for him,
Twakushukuru kwa ajili yake na twakushukuru Bwana kwa vile uliomfanyia.
that you have done this in his life. We commit him in your hands, that your mercies will be upon him, even in a greater way, even in a more powerful way, to give him the grace to overcome every challenge
Kumpa na neema ya dada kila litakao mkabili na kila vita
and every battle and everything that is his fear
na chochote ambacho anakiogopa
and everything that scares him.
na chochote ambacho kinamtisha.
Lord Jesus, we commit him in your hands, that even as he walks into the waters of baptism
Bwana Yesu, twamkabidhi mkononi mwako. Hata atakapoingia kwenye maji ya kubatizwa, kubali kifo chako na kufufuka kwako,
to accept your death and resurrection, that your grace will be upon him
kwamba neema yako itakuwa juu yake katika njia ya maalum.
in a very special way. We thank you for our sister Esther
Tunakushukuru kwa dada Esther
and for the decision he has made. She has
kwa ile kauli pia
made.
ameifanya,
She has searched her life.
ametafuta, amepekua pekua maisha yake,
She has searched her experience.
amepekua ujuzi wake na moyo wake ameupekua pekua,
She has searched her heart and felt that she is not where she desires to be.
na akajisikia kwamba hayupo mahali ambapo anapaswa kuwa.
Lord, we pray that as she comes to you, you accept her desire.
Bwana, twaomba kwamba ajapo kwako utakubali anachopendekeza,
You honor her thirst.
utaheshimu kiu chake,
You honor her hunger.
utaheshimu njaa yake.
Because you said, you know what?
Maana ulisema katika neno lako
Blessed are they that hunger and thirst after righteousness,
kwamba heri wanao kiu na wanao njaa kuhusu haki,
for they shall be filled.
kwa maana watajazwa.
There is something she's seeking for.
Kuna kitu anachokitafuta
There is an experience with you.
na kituko nawe.
There is a depth with God.
Kuna kilindi katika ndani ya Mungu,
Maybe a depth in revelation.
pengine kilindi katika ufunuo,
Maybe in depth in her walk with you.
pengine kilindi katika mwenendo wake yeye nawe, pengine kilindi katika maisha yake ya maombi,
Maybe a depth in her prayer life. Maybe a depth in the knowledge of Jesus Christ.
pengine kilindi katika kumjua Yesu Kristo,
Maybe a depth in Lord in her experience of the new birth.
pengine kilindi katika kituko cha kuzaliwa upya.
Whatever her desire is,
Chochote anachokitamani,
that she desires to go into the water again,
anapotaka kwenda majini tena, Bwana unakijua,
Lord, you know it. And you, Lord, and you only
na ni wewe pekee utaweza kumfanyia.
can do it for her. We commit her in your hands
Tumkabidhi mkononi mwako
that you remember her.
kwamba umkumbuke.
Lord Jesus, we commit our hearts to you.
Bwana Yesu, sisi nasi twajikabidhi mkononi mwako, twamkabidhi mkononi mwako.
We commit our sister Sarah into your hands.
Dada Sara twamkabidhi mkononi mwako.
You know, Lord, her desire.
Wewe unajua kiu chake, una haja zake,
You know her need. You know what is she's seeking.
unajua nini nachokitafuta, na ni
And you, Lord, are the one who bid us come.
wewe ambaye uliyelipia,
You bid us to come.
na ni wewe uliyetuita tuje, ukasema njoo nyote
And said, come, O ye that are burdened,
mliolemewa
and I'll give you rest.
na mizigo mizito nitawapumzisha.
Whatever her desire is,
Chochote anachokitamani
we pray that you grant it to her
twaomba kwamba uumpe
for the glory of your name.
kwa utukuzo wa jina lako.
We also commit Israel in your hands.
Israeli twamweka mkononi mwako,
He is here at the altar, Lord,
yuko hapa madhabahuni akikulilia wewe.
crying out to you. Lord, we pray
Twaomba Bwana
that you honor his desire,
kwamba machozi yake uyaheshimu.
that whatever his soul is crying,
Chochote nafsi yake na kulilia,
Lord, you remember him.
Bwana umkumbuke,
You pour your grace upon him.
umwage neema yake juu yake,
Pour your mercies upon him,
unamwage rehema zako juu yake,
and grant the desire of his heart
na yeye umkabidhi na moyo wake inachokitamani kwa utukuzo wa jina lako.
for the glory of your name. Now, as we proceed to the baptism,
Na tunapoelekea ubatizoni,
we pray that you bless us, Lord.
twaomba dada kwamba dada bariki nafsi zao
We commit our hearts to you,
mikononi mwako, twaikabidhi kwamba utabariki zote pamoja katika jina la Yesu.
that you bless us together in Jesus Christ's name.